Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi nimeupata Kalvari. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Mahubiri na Ushuhuda TV. Ni mwalimu wako Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumishi wa Yesu Kristo. Naendelea kukuletea ujumbe unaoenda kwa kichwa cha habari, ujumbe wa siku za mwisho, na tuko katika somo zuri la ujue mkakati, mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili wanadamu wote waende jehanamu ya moto. Ni kukaribishe tena na tena katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri, na nikusihi kama vile ni mara ya kwanza kwako kuweza kufungua channel hii, basi nikusihi bofya mahali ambako pameandikwa subscribe, kama itatokea alama ya kengele, basi gusa hiyo alama ya kengele ili uwe umeungana nasi moja kwa moja, ili Bwana anapotupa ujumbe uweze kukufikia moja kwa moja. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika mwendelezo wa masomo mazuri. Ni channel ambayo hautajutia muda wako, ni channel ambayo ikiwa ni maana Biblia inasema kizazi hiki ni kizazi cha watu walioharibikiwa akili, kwa hiyo wanapenda maovu kuliko mema, lakini ikiwa ni wale waliokusudiwa kwa ufalme wa mbinguni, basi utaona ni moja kati ya channel ambazo hutapenda ukose kuzisikiliza. Kwa hiyo naomba nikusihi sana subscribe, lakini pia usiache kushare, share kwenye makundi mbalimbali, kazini, ya vijana na watu kadhaa, ili ikiwezekana Mungu awape maarifa. Sio wote watakaolikubali neno la Mungu, wengi watapinga, watatukana, lakini katikati ya watu 10 yamkini yuko mmoja ambaye ni mteule. Likifika kwake utaona, maana Biblia inasema neno la wokovu au neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wao wanaookolewa ni nguvu. Kwa hiyo ukipeleka popote alipo mteule atalipokea kwa furaha kuu, lakini ikitupwa katikati ya watu ambao ni wa dunia, basi watapuuza, watadharau, maana yamekuwa mafumbo kwao. Mungu akubariki sana. Tuendelee katika somo letu zuri, zijue mbinu mkakati za kuzimu zinazotumika kuteka mabilioni ya watu. Kama tulivyoanza katika msingi wetu, tulijifunza kwamba baada ya shetani kupoteza nafasi yake mbinguni na alipogundua kwamba hana nafasi tena ya kutubu na tayari hukumu yake imekwisha kuwekwa jehanamu ya moto, basi akaona asiende peke yake, bali akaamua kushuka kwa mwanadamu na kumpoteza mwanadamu, kuushawishi ulimwengu wote, dunia nzima, ikiwezekana wanadamu wote wafanye dhambi ili awe apate kuwa nao katika hukumu, yani ni ya jehanamu. Kwa hiyo ametumia mbinu nyingi sana, na tukazidi kusisitiza mambo mengi unayoona duniani sasa hivi, mengi karibia 90% au inaweza kufika hata 98% ni yamebuniwa na Ibilisi na ameletwa duniani kwa mbinu zake kwa ajili ya kuharibu ulimwengu, ili wanadamu wote waasi kama yeye alivyoasi, ili siku ya hukumu wengi wawe, au ikiwezekana wote wawe upande wake, ili wakachomwe moto pamoja naye. Kwa hiyo nikusihi sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online mahubiri na Ushuhuda Online TV, usikose kusubscribe wala usione aibu kushare. Inawezekana wengine ni wafanyakazi wenzako, wengine ni wasomi, vijana. Usione aibu kushirikishana nao katika mambo ya ufalme wa Mungu. Kama unavyofanya bidii kushirikisha habari za mipira, habari za mambo mengine ya kijamii, basi usione aibu pia kuwashirikisha habari za ufalme wa mbinguni. Yamkini ukisababisha mmoja au wawili wakabadilisha njia zao kwa ujumbe, kwa kazi ya injili yako, basi Danieli 12 mstari wa 3 na 4 inasema siku ile utang'aa, utapewa taji ya utukufu kwa kuwa umeongoza wengi au wengine katika kutenda mema. Kuna laana ukisababisha mtu mmoja aliyokuwa mikononi mwa Kristo kuondoka au walio nje wasipokee neema ya Kristo kwa sababu ya mwenendo wako kuwa mbaya, basi utaenda kuchoma moto, ndio zawadi yako.
Lakini ukisababisha mtu mmoja aliye nje ya safina ya wokovu akaingia ndani, basi iko baraka, iko taji mbele za Kristo. Kwa hiyo jitahidi uwe mtumishi mwema, uwe mtumishi wa Yesu Kristo, kwa sababu utumwa wa Yesu Kristo una faida, kama alivyotuambia mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6 kuanzia mwanzoni, anasema yeyote unayejitoa maisha yako kumwamini, kumtumikia, kumtii ukiwa duniani unafanyika kuwa mtumwa wake. Sasa ni heri ukawa mtumwa wa Yesu Kristo. Unapokuwa mtumwa katika kumtii shetani, shetani unamtii kwa namna gani? Unamtii kulingana na, kwa mfano kwenye kabila lenu kuna mila, unazingatia zile mila, unamtii shetani. Unaenda kufanya ibada makaburini, unamtii shetani. Unaenda kufanya kwa waganga wa kienyeji, unafanya ukahaba, unamtii shetani. Maana ndio kazi yake, ndio maagizo yake, ndio injili yake. Lakini unamtii Mungu kwa kutenda mapenzi yake. Amesema usiibe, usipoiba ukafanya hiki unavyofanya, basi unakuwa umemtumikia Mungu. Na kwa namna hiyo unafanyika kuwa mtumwa wa Mungu, na utumwa huu una faida. Naomba nimwalike Roho Mtakatifu awe mwalimu katika somo letu ili tuweze kufika alipopakusudia yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa kuwa ni mwamba na mwaminifu. Asante kwa neema uliotupa, asante kwa zawadi ya uhai ambayo Baba umeendelea kutupa na umeendelea kutufanya tu hai machoni pa nchi, ili tuendelee kuifanya kazi yako, na mtazamaji na msikilizaji aendelee kujifunza na hatimaye afike hatua ya kuwafundisha na wengine, ili kwa pamoja tukuletee Bwana Yesu mavuno. Tunajikabidhi mikononi mwako na mkabidhi hata mtazamaji na msikilizaji. Roho Mtakatifu ni mwalimu, kamfundishe sasa. Mimi nijaposema neno moja, Roho Mtakatifu kaseme maneno 9, kwa hayo 10 akapata kukamilisha. Tunajikabidhi mikononi mwako, najifunika kwa damu yako ya thamani na kujizingira kwa ukuta moto. Na mimi namzingira mtazamaji na msikilizaji, Roho Mtakatifu kamshikilia mwanzo hata mwisho, usiruhusu shetani akamtenga na injili yako. Kwa jina la Yesu Baba ninakushukuru, amen. Kwa hiyo leo tunaendelea na somo letu, mbinu mkakati za kuzimu zinazopeleka mabilioni ya watu jehanamu ya moto. Na leo tunaangalia mbinu mkakati ya 9. Sio kwamba hii ndio ya 9, lakini katika kuziorodhesha basi imetokea kuwa namba ya 9. Kwa mbinu mkakati ya 9 ambayo shetani au kuzimu, shetani hayuko peke yake, yuko na jeshi kubwa. Tulisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia ile mstari wa 7. Anasema alipotoka kule mbinguni aliondoka na 1/3 ya nyota za mbinguni. Wale nyota za mbinguni anamaanisha ni malaika. Kwa walioasi pamoja naye wote walishushwa. Kwa hiyo alipofika akawatawanya hao malaika, wakabadilika sasa na wakaitwa mapepo, au wengine wanaita majini, wengine wanaita mashetani, wengine wanaita majina mengine. Kwa hiyo akawapanga katika vikosi vikosi, wengine wakawa angani, wengine wakawa nchi kavu, na wengine wakawa kwenye maji au baharini. Ndio kama ilivyo jeshi, kuna jeshi la nchi kavu, angani na majini, ndivyo walivyo. Kwa hao wote wako vikosi vikosi, ni mabilioni ya mapepo ambayo yanatumwa kote ulimwenguni kuwashawishi wanadamu, wa kuwasukuma wanadamu katika uovu na dhambi na machukizo yote, ili mbele za Mungu wawe waasi, ili wasistahili kuingia mbinguni, ila wakachomwe moto pamoja na hao malaika walioasi. Kwa mbinu ya 9 ambayo wanaitumia ni kuinua vikundi vya uamsho katikati ya imani zilizomkataa Yesu Kristo, au imani zilizokana nguvu za Yesu Kristo, au zilizolikataa neno. Utanielewa mbele ya safari tunamaanisha nini katika ujumbe wetu. Katika ulimwengu wa sasa, adui alivyoona amebakiza muda mchache, na baadaye akaona Yesu Kristo aliacha kanisa moja tu, ndio lile ambalo tunaliita kanisa la kwanza, kanisa la mitume. Na naomba nisisitize, kuna imani moja inajinadi kwa watu wake kwamba yenyewe ni kanisa la kwanza la mitume, kanisa takatifu. Hapana, ni uongo, ni imani potofu. Katika masomo yaliyotangulia tulitanabaisha vizuri sana kanisa la kwanza ni lipi na lilikuwa na sifa gani na liliishia wapi kihistoria. Na tukasema karne ya tatu, mwaka wa 312, wakati wa utawala wa Mfalme Konstantino wa Rumi, wale Wakristo wa kwanza waliobakia kidogo baada ya wengi kuuawa, kwa sababu walihubiri Injili ambayo ilikuwa kinyume na dola ya Rumi. Waliwaambia wanafunzi waache kuabudu sanamu, waliwaambia watu waache kuabudu sanamu.
Kwa hiyo watu walio wakawafanyia mashtaka, kisha mfalme Konstantino akaitisha kikao kwa ajili yao, wakawapiga marufuku. Ndipo baadaye wakasema tutawasikilizeni ninyi, tutamtii Mungu. Akaendelea kuhubiri. Kwa hiyo wakawa wanauawa, wanateswa. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wale wachache waliosalia wakaanza kumlilia Mungu kwenye maombi yao kwamba tunauawa usiku kucha, tunafuatiliwa kama kondoo wa kuchinjwa. Basi usiku mmoja mfalme aliota ndoto alipotaka kupigana na jirani yake, akaota ndoto kwamba jeshi lake limeshinda, lakini kwa msaada wa Mungu anayeabudiwa na Wakristo. Kwa akajiuliza, hii ina maana gani? Nikienda kupigana kwa imani ya Mungu anayeabudiwa na Wakristo nitashinda. Basi akakusudia moyoni kwamba nitapigana kwa imani kwa Mungu anayeabudiwa na Wakristo, nikishinda basi hii dini ya Ukristo ndio itakuwa dini ya utawala wangu. Na kwa kuwa Roma ilikuwa inatawala dunia nzima wakati huo, basi aliposhinda aliamuru iwe hivyo, na ndivyo hiyo imani sasa ikaenea dunia nzima. Lakini sio, naomba unielewe sana, sio ile ya kwanza, kwa sababu alipofika yeye aliamua wapagani, watu wote wajiunge na ile imani iliyokuwa imebakiwa na watu wachache walioitii. Kwa baada ya kujiunga waliingia na vitu vyao, wale jamii yote. Ukisoma Efeso sura ya 2 ule vizuri, kuanzia mstari wa 11 anasema dunia nzima walikuwa wanaabudu giza, walikuwa wanaabudu mizimu, hawakumjua Mungu wa kweli. Isipokuwa ukisoma Warumi sura ya 8 na ya 9 utagundua anasema isipokuwa Waisraeli tu, kwa sababu wenyewe Mungu alitoka enzi za Ibrahimu alikuwa rafiki yake, alimpa namna ya kuabudu. Kwa hiyo mataifa mengine yote walikuwa wanaabudu mizimu, masanamu, na walikuwa wapagani. Kwa hiyo walipoingia na ile kwenye ile Ukristo wachache wako walikuwa wengi, wakaingia na mila zao. Kanisa halizaliwi kwa amri, linazaliwa kwa kupitia Injili. Nasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo mtu asikie Injili ya Yesu Kristo, ajue Yesu hataki nini, anataka vitu gani, akubali kuacha vile ambavyo Yesu hataki, akubali kumkiri Yesu kwa kinywa chake, kutubu dhambi na kubatizwa na kuishi maisha matakatifu. Hilo ndio kanisa. Sasa hao waliingia kwa amri, kwa waliingia na vitu vyao, waliingia na tamaduni zao, waliingia na miungu yao, waliingia na mizimu yao, waliingia na ibada zao. Kwa walipofika na wale Wakristo wachache wakawaambia, sikilizeni ninyi miungu yenu haionekani, sisi miungu yetu inaonekana. Kwa hiyo angalieni kwenye kitabu chenu ni akina nani wanafanana na miungu yetu wapate kuabudiwa kwa sura, kwa majina, yani ni ya watu kwenye vitabu vyenu. Ndipo hapo ikaingia habari za Krismasi, zikaingia habari za Utatu Mtakatifu, kwa sababu alikuwa Semiramis, alafu Nimrod pamoja na huyu na mtoto wao wakaingia hapo. Ndipo wakatengeneza utatu. Lakini pia hata Krismasi kaingia tarehe 25 mwezi wa 12, tunasisitiza ni siku ya kuzaliwa Nimrod, ambaye baadaye alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, baadaye wakaja wakamtukuza kama Mungu. Hata alipokufa wakasema ameungana na jua, kwa hiyo wakamuita Mungu jua. Kwa hao huyo Tamuzi, Nimrod na Semiramis wakiwa watatu, jamii za wapagani ziliwapa heshima sana kama miungu. Kwa hata walipoingia wale wapagani kwenye Ukristo wakasema tuwatanabaishe kwamba Mungu ni nini, ni kama wale watatu kwenye upagani. Kwa hiyo wakasema kuna utatu, na hiyo fundisho likaendelea. Kwa mambo mengi yakaingia. Kwa hata ibada za sanamu tumefundisha somo Ikimbie Ibada ya Sanamu. Fuatilia, andika Chris Deogratias Online TV au Goshen Mahubiri na Ufunuo TV. Fuatilia video za mwanzo kabisa, somo zuri sana, Ikimbie Ibada ya Sanamu. Sasa katika part 2 tumeeleza jinsi gani sanamu ziliingia kwenye dini za Kikristo na wengine vipofu wameendelea kuziabudu mpaka leo, wakijifariji ndani yao wakijua kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe ni watu wa kuchomwa moto na wala sio Wakristo. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo shetani baada ya kulinajisi lile kanisa la kwanza, likainuka kanisa jingine, lakini hata hivyo akaona akiliacha kanisa moja tu ambalo linahubiri kweli itakuwa ni shida, kwa akalinajisi lile nao, lakini baadaye akaamua ainue makanisa mengi kama uyoga kama inavyoonekana leo. Kwa kati ya makanisa 10 leo, makanisa 7 yamkini ni ya kwake mwenyewe. Kwa uwe makini sana mahali unapoabudu, na tutajifunza katika somo linalokuja vitu viwili muhimu sana vinavyomwezesha mtu kuingia mbinguni. Alafu tutajifunza tena mambo matatu ya msingi ya mtu kuyazingatia ili aweze kuingia mbinguni. Katika masomo hayo yote usiyakose, tunakusihi usikose kusubscribe channel yetu ili tunapoleta, kama ni Bwana atatupa kibali kesho kutwa au kesho basi au baadaye ya leo, basi upate kujifunza ili usikose maarifa ya neno la Mungu. Kwa hiyo anaanzisha. Kwa hiyo baadaye katikati ya dini nyingi watu sana wanasoma maandiko wanagundua, ndio niko kwenye dini lakini tunaenda kinyume. Kwa hiyo tunafanyaje? Wanaanza kusikiliza Injili.
Wanaanza kutafuta wapi injili ya kweli inahubiriwa. Sasa shetani alivyoona watu wengi wanaanza kusikiliza injili ya kweli na wanakimbia, wanatoka kwenye dini potofu, wanatoka kwenye imani ambazo zimeacha kweli, kwa sababu imani yoyote ile ikiacha kweli au ikienda kinyume na neno la Mungu, hiyo imemkataa Yesu Kristo. Kwa kama imemkataa Bwana, Bwana naye ameikataa na wala hayupo. Kwa hata watu wake wote ni watu wa kwenda kuchomwa moto. Kwa hiyo angalia imani ambako uliko. Usiseme amesema ulichonacho kishikeni sana, sio dini. Sio dini, wokovu anazungumza. Ndio maana hata Musa alimwambia ibwage chini hiyo fimbo yako, alipoibwaga akaikuta kuwa ni nyoka. Kwa hata sisi kwenye Wakorinto 2:15 anasema jichunguzeni, jaribuni wenyewe, zichunguzeni imani zenu muone kama kweli ziko katika nani? Katika msingi, katika kweli ya nani? Kweli ya Mungu. Usijivunie dhehebu, usijivunie dini, hapana. Jaribu kuibwaga chini kama Musa alivyobwaga fimbo yake. Ichunguze, je, iko sawa sawa na neno la Mungu? Na wale wengine wanaoabudu katika dini ambazo zinatumia vitabu vingine nje na neno la Mungu, pole. Lakini nikusini kualike muamini Yesu Kristo. Kama ni Muislamu, Qur'ani 43:61 inasema wazi, Isa bin Maryam ndio njia ya kweli ya haki iliyonyooka, ndio huyo aliyepewa mamlaka duniani na ahera. Mfuateni yeye, msimtilie shaka wala asiweziweni adui yenu shetani. Hakuna bwana mwingine. Naomba niwasisitize, hakuna bwana mwingine, hakuna mtume wala nabii ambao wanadamu wanaweza wakaingia mbinguni kwa mafundisho yake nje ya Yesu Kristo. Kwa naomba nikusii, ukiwa ni wa mbinguni utaelewa na utafuatilia, lakini ukiwa ni wa kubaki basi unaweza ukatukana matusi kwenye comments na tunaona matusi yako. Kwa vile unanena aliyoujaza moyo wako ndivyo utakuwa unajidhihirisha, lakini walio wa kweli watatamani kujifunza zaidi. Kwa Mungu akubariki sana. Kwa hiyo huyu akaamua kuinua, na hilo nalo tutajifunza kwa wakati wake, kuweka vikanisa vingi, vidhehebu vingi. Huo ni mpango mkakati wa kuzimu. Kanisa la Yesu ni moja tu, lililo la kweli ni moja tu. Kulijua ni lipi? Subscribe channel yetu, fuatilia channel yetu. Wakati na majira ukifika, basi Mungu atalifunua wazi wazi. Basi akaanzisha hivyo vikundi na akainua yeye mwenyewe. Anachokifanya ni mapepo yana uwezo wa kuigiza. Shetani ni muigizaji namba moja. Maana Biblia inasema shetani mwenyewe ana uwezo wa kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo uwe makini sana. Hata kwenye ndoto, kwenye maono, unaweza ukafikiri ni unaongea na wazee wako, si mababu na mabibi, unaongea na shetani. Mwanadamu ukisoma Mhubiri 9 kuanzia 10, anasema mwanadamu akishakwisha kufa hana tena mahusiano na mtu aliye duniani. Kwa hiyo ukiota ndoto unaongea na mababu na mabibi waliokufa, usifikiri ni wao, ni shetani. Shetani ni mwigizaji, anawajua babu zako na bibi zako kwa sababu alikuwako kabla hata toka enzi za Adam. Kwa hiyo anajua kila kitu kinachoendelea duniani. Hamna kitu asichokijua, hamna mahali asipopajua, hakuna mtu asiyemjua. Kwa ana uwezo wa kuvaa sura za watu unaowafahamu akajitukuza kwako, na wewe kwa kutokujua kwako ukamtukuza ukifikiri ni Mungu. Kwa hiyo alipoona watu wanahubiri injili ya kweli na wanaondoka katika imani zilizoharibika, basi akaona asiendelee kupoteza, ni heri wengine, akatuma jeshi la kuwarudisha tena kwake, kama alivyofanya kwa Farao. Ndio maana unaweza kaona watu wanapokea neema ya wokovu ndani ya wiki mbili anarudi tena kwenye imani zake, kwenye upagani, kwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu shetani kama Farao anatuma jeshi, nendeni mkarudishe nguvu kazi watu iliyoondoka kwetu. Kwa hiyo wanafanya. Lakini mwingine utakuta ni hivyo kwamba akaona sasa yeye kwa sababu wanaondoka huku haraka, hebu niwape kitu huku kitakachowazubaisha ili nao wajione ni Wakristo, wajifikiri kwamba ni watu wa kwenda mbinguni, kumbe ni watu wa kuchomwa moto. Kwa hiyo akainua vikundi vya uamsho katika kila dini, lakini pia katika kila madhehebu ambao wanaendelea, wanaiga, wanafanya ibada za kuigiza kana kwamba ni wana wa Mungu. Tutajifunza katika somo letu leo ili tupate kujua vizuri sana. Lakini sio watu wa kuingia, hawaingii mbinguni. Hawaingii mbinguni. Naomba ufuatane nami katika somo letu. Sasa mimi naomba niweke msingi mzuri hapo. Ikiwa wewe unajiita ni Mkristo, uko katika dini yoyote au dhehebu lolote, halafu kuna kikundi cha uamsho, kuwa makini sana. Yaani usiishie kwenye kikundi cha uamsho. Angalia kama ni dhehebu lililo kibeba hicho kikundi cha uamsho. Kama njia zake ziko kinyume na Bwana, ujue hata kikundi cha uamsho ni geresha ya kuzimu. Shetani ni mjanja sana. Maana Biblia inasema huwezi kuchuma tu mwembe kwenye mbaruti, huwezi kuchuma embe au chungwa kwenye mbaruti, haiwezekani.
Kwa shetani mjanja, amefanya maigizo, anawapumbaza watu ili watu wafikiri wameokoka, wafikiri wako salama, kumbe ni watu wa motoni. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 27:21. Tumesoma mara nyingi. Bwana Yesu anasema sio kila niitaye Bwana Bwana atakayeingia mbinguni siku hiyo, la hasha. Ni wale tu waliotenda mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo wewe uko kwenye kikundi cha uamsho, lakini kikundi chako cha uamsho kiko chini ya dhehebu au dini ambalo limelisaliti neno la Mungu. Kwa mfano, naomba niongee leo na ndugu zetu wa uamsho wa dini kubwa ambao wanajitambulisha kwa jina zuri la Kiingereza Charismatic, yani kikundi cha uamsho. Ni hivi, Biblia inasema hivi, mti mbaya kwa asili yake hauwezi ukatoa matunda mazuri. Elewa hilo. Lakini pia huwezi ukashiriki ukamtumikia Mungu halafu Mungu huyo huyo akakukubali urudi tena kumtumikia shetani halafu bado uendelee kuwa mali yake. Naamini utakuwa unanielewa ninachokizungumza. Pia nitoe mfano mwingine. Kuna watu katika jamii zetu wanasema wana mashetani. Tukiwa wadogo sana kijijini, kuna ndugu mmoja wa dini fulani alikuja kututembelea, kwa tulikuwa hatujui kama wale watu wengi na mashetani. Kwa tukawa tumemchukua mtoto mwenzetu aliyekuja naye, tukaenda naye kwenye bucha, tukanunua nyama ya nguruwe, tukawa tumekula na yule mtoto akala. Kumbe kwa bahati nzuri au mbaya, tunaporudi ka umbali wa uwanja wa mpira tunakaribia nyumbani kwetu, yule mama mapepo akaanza kupiga kelele, sitaki Yusufu anisogelee, amekula najisi. Ni mapepo yanayo yale ambayo mapepo kiustaarabu yako aina mbili, kuna yale machafu sana yanapenda uchafu, ni maana hata wengine ni vichaa waliopagawa na hayo, ukimpa maji masafi lazima yachafue kwanza ndipo anywe. Hayo ni machafu, lakini mengine ni masafi. Yale masafi unaona hata kama yakimpagawa kichaa utaona anafanya usafi. Nyie mtu mwenye akili timamu anakunywa maji anatupa tu makopo ovyo ovyo, lakini yeye utakuta anaokota makopo, karatasi na nini anaweka kwenye roba, anatembea nalo, anaokota na mengine anakutupa mbali. Wako hivyo. Kwa hiyo yale mwenyewe hayataki uchafu. Kwa hiyo akamzuia. Na huyo mtu hata kama ukajaribu wewe kumchukua kipande cha kitimoto, mwekee katikati ya tonge, halafu mpe mkono au mwekee upande wake. Akimega akileta hapa mkononi, atapoleta kinywani mkono wake unaganda. Hawezi kuleta kinywani. Ndio maandiko yanasema aliyezaliwa, waraka wa kwanza wa Yohana 3, aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Haiwezekani. Kama anayeongoza hata kunena kwa lugha ngalikuwa ni Roho Mtakatifu. Mnapotaka kupiga goti mbele ya sanamu ya Maria, mngestak. Kama mtu anavyokaribia kula kitimoto, ana majini, majini anazuia, mkono unaganda hapa, na ninyi mngestak. Lakini naomba niwaambieni, kinachowezesha kufanya hayo yote sio Roho Mtakatifu. Nani huyo? Basi tega sikio na subscribe channel yetu, maana tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile 4 mstari wa 3 na kuendelea, anasema injili yetu haijasitirika, haijafichika, na kama haimefichika au haieleweki, basi haieleweki kwa wale wanaopotea, maana Mungu wa dunia hii, au ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasije wakaamini wakaokolewa na nini kwa kule kuiamini habari za nani? Habari za Yesu. Kwa hiyo shetani anafanya mbinu nyingi ili watu wengi wasifikiwe na injili, watu wengi wabaki kwenye magereza yake mpaka kufa ili wakachomwe moto. Kwa hiyo hata kwenye dini zao, kwenye madhehebu ambayo shetani amefanikisha kuyateka, amefanikisha kuyageuza kuwa ya kwake, hata kama yalianza vizuri, imani yoyote, dhehebu lolote linapokengeuka na kuacha maagizo ya Bwana, Mungu analiacha. Tulisoma Yeremia 12 mstari wa 7, anasema nimeiacha nyumba ya urithi wangu, hata kama ilikuwa ninapendwa kiasi gani. Leo hii anakuja mtu kwenye dini anatangaza kubariki ndoa za mashoga ni ruksa, bado watu hapa. Na hata wewe mwana uamsho unajiita charismatic, bado uko kwake, hauyajui maandiko, hauelewi, au unajaribu kumfanya Yesu kuwa ni mwongo, unajaribu kushindana na neno lake. Ndivyo hivyo ilivyo kwamba hatuwezi tukachuma embe katikati ya mbaruti. Kwa hiyo mbaruti tutaendelea kuzaa maembe na mbaruti utaendelea kutoa miba, mwembe utaendelea kuzaa maembe. Kwa hiyo naomba unisikilize mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo adui anajua mtu akiwa katika kikundi cha uamsho ambacho kiko katika dini au imani potofu au iliyokana neno la Mungu haingii mbinguni. Ndio maana hapigani na vile vikundi. Nyie katika jamii husika, nyie ni mashahidi. Mtu akiokoka, akipokea neema ya wokovu, akiokoka, kunakuwa na vita kubwa. Lakini akiwa kwenye dini, akienda kwenye hicho kikundi cha uamsho, hakuna chochote kinachoendelea. Hamna.
Hakuna upinzani anaokutana nao. Mnafikiri nini kinaendelea? Shetani ana akili sana. Shetani ana akili. Mafuta akiwa jikoni yanachemka, ukiongeza mafuta mengine hayapigi kelele, yanatulia. Lakini ongeza tone moja la maji utasikia kelele na mafuta akiwa yanaruka kwenye kontena. Kwa nini? Kwa sababu vile vya asili moja vinapatana. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo Bwana Mungu akupe akili. Elewa hivyo. Kuingia mbinguni hautaingia kwa bidii yako tu, lakini tutajifunza katika lile somo vigezo, mambo makubwa mawili yanayokuwezesha au yanamwezesha mtu yeyote kuingia mbinguni. Subscribe channel yetu ili tunapolitoa hilo somo uwe wa kwanza kulipata. Litatusaidia kuelewa hapa. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 13, ambapo tusome kidogo, kuna vitu vya msingi sana vya kujifunza. Tasoma katika kitabu cha Luka sura ile ya Luka sura ile ya 13. Msifikiri kila anayejiita ni Mkristo, kila mtu wa imani yoyote ambayo tumejiita Wakristo anaingia mbinguni. La hasha, sio kila mmoja, bali ni wale tu, kama tulivyosoma katika Mathayo 7:21. Sio kila anitaye Bwana Bwana ataingia mbinguni, la hasha, wale tu waliotenda mapenzi yake Yesu Kristo. Sasa katika Luka hii 13 kuanzia ule mstari wa 23 anasema, mtu mmoja akamuuliza, je Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufungua mlango, nanyi mtaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikuwa tunakunywa na kula mbele yako, tulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Hiyo inatosha. Kwa hiyo sio watu wanaona, usione hata vile tutajifunza katika somo letu. Kwa hiyo sio kila mmoja ndio ambaye anajifikiria ni Mkristo, yuko kwenye dhehebu lake zuri, kwenye dini yake ataingia mbinguni. La hasha, ni wale tu waliotenda mapenzi yake. Kutenda mapenzi ya Mungu unayajua wapi? Unayapata katika hili neno lake. Hakikisha unaishi sawa sawa na hili neno la Mungu. Kwa hiyo wewe, ikiwa wewe kwa akili zako unafikiri unaishi neno la Mungu, lakini uko katika imani inayoruhusu kufuru. Kwa mfano leo ushoga unaruhusu, bado upo, wewe sio Mkristo. Au imani ambayo inawapeleka watu kuabudu sanamu, wewe sio Mkristo. Kwa hata kwenye uamsho usifikiri ni Roho Mtakatifu anayekuwezesha, hata kama unanena kwa lugha, hata kama utawaombea watu, tutaona nini ambacho kinafanyika huko. Wewe sio Mkristo wala si mali ya Mungu. Kwa hiyo sizungumzi na mkarismatic pekee yake, nazungumza na vikundi vyote vya uamsho vilivyo ndani ya madhehebu au imani fulani fulani ndani ya imani za Ukristo. Chunguza imani yako uone, je, imepatana na neno? Bahati nzuri sasa hivi tusizungumze habari ya Papa peke yake. Kuna makanisa mengi ambayo yamehalalisha ushoga. Ingia hata kwenye mtandao, andika idadi ya orodha ya makanisa yanayokubali ushoga, utaambiwa. Tena ni kwa Kiswahili kabisa, sio Kiingereza, ni kwa Kiswahili kabisa. Hata makanisa mengine yapo mtaani kwenu, pengine na wewe ni mshirika. Sasa kanisa lolote ambalo limehalalisha dhambi sio kanisa, ni taasisi, kwa sababu Bwana Yesu alisema kanisa langu nitalijenga juu ya msingi wa mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Tunaposema kuzimu tusione kama mahali, tuchukulie shetani na jeshi lake, mapepo, wachawi na kila kitu. Sasa milango ni kitu ambacho ni uwazi ambao unawezesha mtu aweze kuingia ndani ya jengo au kutoka. Kwa wanaposema milango maana yake ni kitu ambacho kinaweza kumpa nafasi adui au jeshi lake kukufanya chochote wewe ambaye unajiona ni Mkristo. Kwa hiyo milango ya kuzimu, kitu kinachompa shetani nguvu ya kumnani Mkristo yote ni dhambi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kanisa la Yesu Kristo liko juu ya Yesu mwenyewe, na kanisa la kweli utalitambua kwa kuto kulemewa na dhambi au kutohalalisha dhambi. Ukiona kanisa limelemewa na dhambi, yani mchungaji wa shirika wanatumia pombe, wanafanya uzinzi, wanafanya mambo ambayo Biblia imeyakataza, wamehalalisha ushoga, ondoka haraka. Sio agizo langu, ni Mungu mwenyewe ananena katika Wakorintho wa pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 14, lakini pia katika Ufunuo 18 mstari wa 4 anazungumza kwa machozi, ondoka, ondoka haraka. Ni safina ya jehanamu, ukiendelea kubaki mpaka unakufa katika hiyo, utakwenda kuchomwa moto. Jina lako la Kikristo sio shida, na wewe kujiita Mkristo sio shida, maana umemwabudu Mungu kwa midomo, lakini moyo wako uko mbali. Ungalikuwa pamoja naye ungemtii sasa.
Kwa naomba nikusihi sana uwe msikivu katika somo letu, na hapa tumeweza kujisomea waziwazi kwamba watatokea wengine watasema, bwana, tulikula na kunywa mezani pako. Hawa ni Wakristo, sio Waislamu, sio watu wa dini nyingine, ni watu ambao walijiita ni Wakristo, walifanya mambo yote ya Ukristo, lakini Bwana atuambia, ondokeni kwangu, siwajui ninyi. Katika ibada ikimbia ibada ya sanamu, tulisema watu wa dini ambao wanapiga goti mbele ya sanamu hakuna anayeingia mbinguni hata mmoja. Kwa hiyo huku duniani wanajiona ni Wakristo, wanafanya mambo yote ambayo viongozi wao wa kidini wanawaambia wayafanye, lakini siku atakaposimama mbele za Mungu Yesu atawaangalia, atawaambia siwajui, watashangaa, watasema sisi tulikuwa tunaenda kila, kila wiki tulikuwa tunakuabudu wewe. Atawaambia mimi siwajui, sijawahi kuwaona kabisa hekaluni mwangu. Ndipo sasa wataelewa lile andiko la Wakorinto wa pili 6:16 kwamba hekalu la Bwana, kwani kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwamba ni hivi, Mungu wa kweli popote anapoabudiwa, kama ni jengo ndio tunaweza tukaliita sisi tunaita kanisa. Kwa hiyo Mungu hawi katika kanisa lolote lenye sanamu. Hapo Mungu wa kweli hakai. Hakai, naomba unielewe. Hata pia hekalu kwa tafsiri nyingine ni mwili. Mwili wa mtu yoyote aliyeuvesha sanamu yoyote, Mungu wa kweli hakai hapo. Ni sanamu, ni hekalu hilo limenajisika, hamwezi kukaa Mungu. Kwa hiyo mwili unaweza kuvesha sanamu kama zile watu wa dini wanavaa, tunaita rosari. Jamani, tunaenda moja kwa moja kwa sababu muda na majira umekwisha. Tukiendelea kutumia tafsida na ufunuo, wengine hawataelewa mpaka mauti atawakuta hawajajua tunachokizungumzia. Kwa hiyo hata rosari tunazungumza si kazi ya Mungu. Tupa mbali. Kama huamini leo katika amani, utaamini hii Injili siku utakapotupwa katika lava ya moto. Lakini hivyo vyote ni kazi za kuzimu, ni kazi za ibilisi mwenyewe. Achana nazo. Kwa hiyo mwili unaweza ukaunani sanamu kwa kuvesha sanamu yoyote. Hata haya mapambo tumejifunza sana katika masomo yaliyotangulia. Mapambo leo unaona wanaume wanavaa cheni wananing'iniza na nini, mapambo yote yote mpaka pete ni kazi za kuzimu. Achana navyo, wakutiti wakubishana bishana mpaka siku ya hukumu, ndio utafika kujua kama mimi nilikuwa ni mwongo au neno la Mungu lilikuwa ni uongo au wewe ndiye uliyekuwa mwongo. Kwa hiyo Mungu akupe roho ya kutii, uweze kusimama, uweze kuelewa na hatimaye uweze kuondokana na hii hukumu. Kwa hiyo tumesoma hicho, lakini pia endelea kumtii. Lakini sasa naomba kati ya hivi vyama vya uamsho chenye nguvu sana ni Charismatic Katoliki. Na sasa naomba nizungumze na wewe Mcharismatic Katoliki kipekee yako kidogo, kipekee. Jambo la kwanza naomba nikusihi msijione kama kundi. Yaani usije ukachukua hii video ukaenda mkaipeleka kwenye kusanyiko lenu na kuanza kuisikiliza, halafu shetani akatumia huo wasaa kuwatieni roho ya usingizi kama na hasira na kusaga meno kama alivyomfanyia Stefano. Kila mmoja, kwa kuwa siku ya hukumu kila mmoja atasimama peke yake kwa zamu yake. Basi ninakusihi na wewe ikiwa umeupata ujumbe, basi simama kwa zamu yako, jifunze kwa nafasi yako. Ikiwa ni maombi, ikiwa una mashaka na utakayoyasikia, muulize Mungu kwa nafasi yako. Muulize, nani ni mwongo? Ni mimi au ni huyu mhubiri? Baada ya hapo unaweza ukamshirikisha ndugu mmoja baada ya mwingine. Biblia inasema msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe wasije wakazikanyaga na kuwalarueni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kwenye wakati wa hukumu kila mmoja atasimama kwa miguu yake mwenyewe. Kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Kwa hiyo hata kama ni msululu, utasimama wewe kama wewe kwa zamu yako. Kwa hiyo usione unaona una company, usione una marafiki nikawashirikisha, hapana. Chukulia hilo neno ni la kwako, lipokee wewe, lifanyie kazi. Akitokea mwingine ameungana na wewe, jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ikiwa ni nini, basi simama kwa nafasi yako. Hapa sasa tutajifunza kidogo kihistoria, ilitokea wapi, ilianzishwaje na lengo lake ni nini. Lakini mimi sitaenda mbali na jibu. Nilikuwa siku moja ninasikiliza radio ya dini, Radio Maria, nikasikia Mkatoliki mmoja yule mpendwa anauliza swali, akauliza swali redioni. Hivi charismatic ni watu gani? Walianzaanzaje? Kwa nini ibada zao ni tofauti na ibada zetu za Kikatoliki? Akauliza maswali mengi sana. Sasa aliyekuwa anajibu sitamkumbuka kwa jina, na hata ningemkumbuka nisingeweza kumtaja, lakini naamini alikuwa ni Frateli, pengine kutoka seminari kuu Peramiho au maeneo mengine sikumbuki, kwa sababu ni miaka minne kama mitatu au minne imepita. Sasa nitarejea majibu ya Frateli.
Katika hiki kipengele cha historia. Kwa mujibu wa Frateli alipokuwa anaelezea historia akasema hivi, hiki ni kwa sasa tunakita ni chama cha kitume ndani ya kanisa Katoliki, lakini kuanza kwake ilikuwa hivi. Kuna padri mmoja huko Amerika alienda siku moja katika mikutano ya wahubiri wa Kipentekoste, na katikati ya mkutano aliangalia kila kilichofanyika, akavutiwa nacho, naye akaona kwa nini asianzishe akiwa wapi parokiani. Kwa hiyo akaanza kidogo kidogo, na akaanza na washirika wachache, wakaanza kufanyia mazoezi vile walivyokuwa wanaviona. Mwisho wa siku akaona wanachokifanya pia kinafanyika, basi ndivyo walivyoendelea kusambaa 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 maeneo kadha wa kadha kadha wa kadha hata hivi leo. Lakini ilipofika karne ya tatu ya nne, taarifa zikafika makao makuu ya dini. Mkuu wa dini akauliza, je, tufanyeje? Baadaye akasema kabla hatujafutilia mbali, ulizeni kama ni watu wengi au ni watu wachache, tusije tukafukuza kumbe ni watu wengi tayari. Kwa hiyo walipofanya utafiti wakagundua tayari imeshaenea maeneo mengi. Kwa akasema sasa tukiwafukuza hawa tutakuwa tumepoteza nguvu kazi. Sasa tukiite kiwe ni moja kati ya vyama vya kitume ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo wakafanya hivyo, lakini baadaye ikabidi waite viongozi wao kwa ajili ya kuwatungia katiba. Kwa hiyo wakawapa katiba. Katika ile katiba yao wakaweka mambo ya msingi ambayo wao Wakatoliki wanayasimamia kama msingi wa mafundisho yao. Sasa Frateli wakati anajibu akawa anasisitiza akasema, naomba niwakumbushe maparoko ambao ndio walezi wa vyama vyote vya kitume maparokiani kwamba mkarismatiki Katoliki wahakikishe kila mkarismatiki Katoliki ili aendelee kuwa Mkatoliki afanye mambo kadhaa ambayo ndio katiba yao inasema, ambayo ninayo hapa. Moja, hakikishe hakosekani kwenye njia ya msalaba. Mbili, ukiletwa msalaba mkuu kwenye kigango au nafasi yoyote ile asikosekane. Tatu, hakikishe anaabudu, anabatizwa kama vile kanisa Katoliki wanavyobatiza. Jambo la nne silikumbuki vizuri, lakini moja jambo lililonisikitisha ni kwamba hayo mambo matatu yote niliyoyataja, hata lile la nne, yote ni kati ya mambo ambayo Mungu ameapa kwa kinywa chake kwamba mtu anayefanya moja kati ya hayo kamwe haingii mbinguni. Ndio maana unaweza kusoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, unaweza pia kusoma Ufunuo 21 mstari wa 27, unaweza pia ukasoma Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea na kuendelea. Unaweza pia ukasoma Mathayo sura ya 3 ujue ubatizo wa kweli ni upi. Sasa katika hayo mambo yote, unaposema ukabatizwa kwa mujibu wa dini yako, ule ubatizo wa kikombe, ule ubatizo wa watoto wachanga, si ubatizo wa mbinguni. Kwa hiyo unaikosa mbingu. Tumefundisha katika somo la mbinu za mkakati wa kuzimu pamoja na kubadilisha ubatizo. Tutaenda kuliona pia mbele ya safari, kwa usisahau kusubscribe channel yetu. Halafu njia ya msalaba, ile njia ya msalaba ni ibada ya machukizo. Haumwabudu Mungu pale. Biblia inasema hivi, tulisoma kitabu cha Yohana 4:22, anasema Mungu ni roho, wanaomwabudu huyo Mungu wanamwabudu kiroho. Unapofanya ibada yoyote kwa kutumia vielelezo, wewe unamwabudu Mungu sanamu. Ndio maana tumesema hekalu lolote ambalo Mungu wa kweli yupo halipatani na sanamu hata moja. Ukiweka sanamu Mungu anaondoka. Isaya 42 mstari wa 8 anasema mimi Bwana ndilo jina langu, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kwa hiyo Mungu hana ushirika na sanamu yoyote. Na tumesoma Matendo ya Mitume sura ya 17, kujaribu kufikiria kwamba Mungu ni anafanana fanana na hizi sanamu ni ujinga wa hali ya juu sana. Ndio maana katika Isaya 54 anasema njoni jikusanyeni nyewe mliokoka. Hawana maarifa wale wauchukua mti wa kuchongwa na kuinulia macho vinyago na kutamkia maneno ya kana kwamba ni ndio miungu yao. Hawana akili. Kwa hiyo wewe ambaye unapiga goti mbele ya sanamu, naomba nikwambie huna akili. Watoto wa kijiweni wangekuita chizi, wangekuita si vyovyote vile, japo una PhD, una masters, dunia inakuheshimu, lakini mbele za Mungu wewe ni takataka, hauna akili, ni mateka wa ibilisi. Kasome Yeremia Isaya 42 mstari wa 22. Umetekwa, akili zako zimeibwa. Ndio maana hujui Mungu ni roho, unafikiri Mungu ni udongo. Mungu hajawahi kuwa sanamu, Mungu hajawahi kuwa dhahabu, Mungu hajawahi kuwa mti. Matusi makubwa kubadilisha utukufu wa Mungu kwa mfano nini? Kwa mfano wa sanamu. Ni matusi mbele za Mungu. Kasoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20 kuendelea. Ni matusi kujaribu kumfananisha Mungu na vinyago. Ni matusi makubwa. Kwa hiyo hivyo hizo ibada zote hizo alizokutajia ni ibada za machukizo. Mimi binafsi nilitegemea yule Frateli au hata hao viongozi wa dini wangekuwa wa kweli. Na mimi niseme tu sio wa kweli.
Sio wa kweli hata kidogo. Hawahubiri kweli ya Mungu, wanahubiri mambo ya dini. Ungekuwa wa kweli, Yohana 3 mstari wa 38 unasema hivi, aliye mtumishi wa kweli wa Mungu huyanena yaliyo ya Mungu. Ukiona mtumishi anakuelekeza kinyume na neno la Mungu, leo naambiwa ushoga ni wakfu na bado upo na bado utainuka wengine kuendelea kushawishi watu waendelee kubaki, unafikiri kuna Mungu hapo? Na hao unafikiri ni watumishi wa Mungu? La hasha, si watumishi wake, si watumishi wa Mungu. Ingekuwa wakati wa Torati tungewapiga kwa mawe mpaka wafe, lakini sasa Biblia inasema la hasha, kulipa kisasi ni haki yangu, mimi nitalipa. Na anasema mbingu za sasa na nchi zinatunzwa kwa neno la ahadi mpaka siku ya nini? Siku ya hukumu. Kwa hiyo Mungu anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya zioni, lakini sasa anaagiza watu wote watubu, maana ameweka siku moja atakaye hukumu ulimwengu wote kwa haki. Kwa hiyo ndio maana unaona hao watu wanafanya makufuru, wanafanya mambo ya ajabu, lakini hakuna hukumu ambayo Mungu ameichukua kwao. Ameweka siku moja kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie, sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa shetani. Kama wamevaa mavazi meupe, hata kufunga mikono sio dalili za utakatifu. Hapana, utakatifu tunaopata kwa neno la Mungu, anaendana na neno la Mungu, yuko sawa. Lakini kama ananena, hata ile sanamu aliyoonyeshwa Daniel ilipewa kinywa, ilinena kana kwamba maneno ya hekima, lakini kinyume cha yeye aliye juu. Na ndio mfano wa kiongozi wa dini. Leo amejiinua taratibu, anawaambia watu wake hakuna hukumu ya jehanamu. Ingia YouTube, andika Papa asema hakuna hukumu ya jehanamu, isikilize, alafu rudi katika kitabu cha Mathayo sura ya 25, muone Yesu mwenyewe anasema yeye mwenyewe ataketi kwenye kiti na atabagua watu kama mchungaji anavyobagua mbuzi na kondoo. Atawatuma malaika zake wakusanyie watu wa kila pande, na wale walioishi maisha maovu watatupwa motoni, nao mfunza wao na mateso hayatanyamaza usiku na mchana. Leo anainuka mwanadamu anawaambia watu hakuna hukumu ya jehanamu, lakini bado yupo, bado wanaendelea kuambatana naye. Hey, akaenda mbali zaidi, akawaambia jamani, nafuta Biblia. Wengine akaenda mbali zaidi, anasema sasa ndoa za mashoga ni wakfu, lakini bado watu wako naye. Kwa nini? Kwa sababu Ufunuo 17 anasema yule mkahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, juu ya maji mengi. Unaposema kahaba, kahaba ni mtu anayefanya uzinzi nje ya ndoa yake. Tendo la kuabudu miungu mingine mbele za Mungu ni uzinzi, ni ukahaba. Kwa unapoenda kufanya kwa waganga wa kienyeji na nini na nini, ni ukahaba. Kwa hiyo yeye anaitwa kahaba mkuu kwa kuwa ana kundi kubwa la watu, idadi yao ni kama mchanga wa bahari, ambao anaongoza kuzimu. Wao wanafikiri kwamba anapeleka kwenye uzima wa milele. Hapana, anaongoza kwenda kuchoma moto. Ndio maana anawaambia, ndio maana na Biblia inasema ambao wakao juu ya nchi amewalewesha kwa ghadhabu ya mvinyo wa uasherati wake. Kule kujifanya anafunga mikono, kuongea kwa upole, kufundisha, anatumia Biblia na wanafikiri labda anasoma neno la Mungu. Basi wengi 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 amewateka, anawapumbaza, amewalewesha, amebadilisha ubatizo, amebadilisha vitu vingi, na anaendelea kubadilisha vitu vingi, anaendelea kuleta makufuru, kunena makufuru kinyume na aliye juu. Kama Mungu alimchoma moto mtoto aliyeko mpaka mtoto aliye tumboni mwa mama yake kwa sababu ya ushoga, leo Mungu amebadilika, amelisaliti neno lake, anaruhusu ushoga. Elewa mwanadamu, tambua mwanadamu, wakati wa neema ni sasa. Ukifumba kinywa sasa mtu atauliza. Kwa hiyo hayo yote ni mafundisho ya kiongozi anajaribu kuwaleta. Akajaribu kuleta hiyo historia mpaka pale alipofikia. Kwa hiyo mimi nilichukua kwa sababu sio uongo, siwezi kuikataa, lakini nataka tujifunze jambo pale. Yale aliyoyasema, aliyoyasisitiza yote sio Ukristo. Na wewe ambaye unayafanya hayo, moja kati ya hayo unayoyafanya kuabudu msalaba mkuu, sio Yesu, ile ni matusi. Wewe sio Mkristo, utaenda kuchomwa moto. Mimi nilitarajia angesema kwamba hawa Karismatiki ni wawe kielelezo, kwa hiyo Wakatoliki wote tuwaige wao. Kwa hiyo ili wawe kielelezo bora, asitokee mkarismatiki mlevi, asitokee mgomvi, asitokee mwenye kudanga, sijui na zile sifa zote, mwizi, anayeabudu sanamu, ndio ili wote tuwaige hao. Ameenda kusisitiza mambo ambayo Mungu ameapa kwa kinywa chake kwamba anayefanya haya kamwe haingii mbinguni. Kwa hiyo mfahamu huyo mtu ni nani na hiyo injili anayohubiri ni ya Mungu yupi. Mwenye akili na iruhusu aitumie akili yake vizuri. Majira na nyakati vimekaribia mwisho. Hautaingia kwa dini yako wala hautajitetea kwamba mimi sikujua. Ukisoma Matendo ya Mitume 17 anasema mwanadamu, Mungu aliwaumba wanadamu akawaweka katika nchi, akisha kuhesabu siku zao za kuishi, akaweka katika nchi na akawekea mipaka ili wapate kumtafuta yeye hata kwa kupapasa papasa, japo haiko mbali na kila mmoja. Kwa hiyo Mungu amekupa utashi tofauti na ng'ombe ili upate kumjua, upate kumtafuta, upate kumfuata. Kwa hiyo toka, usiseme mimi ni Mkatoliki, mimi ni dini fulani, mimi ni hapana.
Imani yote ikikengeuka, Mungu anaiacha, tafuta njia. Lakini hebu tuulizane, je, kikundi hiki cha uamsho vilikuwepo wakati wa Yesu? Au leo mimi ukiniambia kwa mujibu wa Biblia mkarismatiki ni nani, nitakuambia hivi. Kwa mujibu wa hii Biblia naweza kutengeneza definition rahisi ya mkarismatiki ni kikundi cha watu au ni mtu aliye ndani ya dini, lakini katika kufanya bidii kulifuatilia neno la Mungu akagundua kuna madhaifu katika dini yake, akapiga hatua moja mbele, lakini kwa amepata kamwanga kidogo kakumjua Kristo, lakini shetani akamuwahi, akamtia hofu asimkiri Yesu wazi wazi. Kwa ni mtu aliyepata kujua kweli ya Mungu kwa sehemu, lakini amekataa kumkiri Yesu hadharani, akiogopa kutengwa na sinagogi, kutengwa na dini yake. Kwa hiyo ameona utukufu wa dini yake ni mkuu kuliko kumkiri Yesu hadharani. Ndicho hicho kilichotokea, ndio maana ya mkarismatiki Katoliki. Kwa hiyo mkarismatiki Katoliki yoyote alifanya bidii, kwa sababu kanisa lake limezuia watu wasisome Biblia. Alipojitafuta kutafuta Biblia, aliposoma akagundua vitu vingi wanavyovifanya ni uongo, uongo vingi. Kwa hiyo wakajikusanya wakaona hebu tufanye. Lakini sasa Biblia inasema ondokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hiyo adui akawawahi hapo, hamna shida, nyie msiondoke, ila mjikusanye wawili watatu. Akawapa andiko kwamba mnapojikusanya wawili watatu mimi niko pamoja nao. Sio Mungu yule, ni yeye mwenyewe. Kwa sababu mkijikusanya katika kusudi la uovu, katika shina la uovu, Mungu hawezi kujidhihirisha kwenu. Kwa hiyo akabaki hapo. Kwa hiyo wameogopa kumkiri Yesu hadharani. Ninyi ni mashahidi katika jamii zetu. Wangapi wamepokea neema wokovu, wakakutana na magumu wakakutana na vizingiti kwenye familia zao, wakarudi tena. Ndio lile kundi. Kwa wakaamua kukaa pale kutengeneza kikundi chao na kuigiza ibada kwa ajili ya kujifariji, lakini sio ibada. Tutaenda kujifunza katika somo letu. Kwa hiyo ni watu waliopata kujua kweli ya Kristo kwa kipande, halafu wakakataa kumkiri, wakaogopa kumkiri hadharani, wasije wakatengwa na dini yao. Kwa hiyo mtu yuko pale anajua kabisa kwamba huu ubatizo ni ubatizo wa kuzimu, lakini hana ujasiri wa kuondoka kwa adui. Anajua kabisa ibada za marehemu ni dhambi, wala hakuna, anajua ni uongo, hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake kwa kutoa shilingi 2000. Ni uongo. Tulisoma Zaburi ya 49 mstari wa 7, ni uongo, anajua, lakini kwa kuwa amekataa kumkiri Yesu, ameogopa kumkiri Yesu asije katengwa na sinagogi, yuko pale. Kwa hiyo ameamua kujikusanya ili wajifariji. Sasa wako katikati ya uvuguvugu. Maana katika maeneo walishajitengenezea hata makanisa yao ya maombi. Sasa baadaye walipogunduliwa na dini ikawarudisha kuwakatisha kikao kwamba ninyi ni wa kwetu au ni wa kule. Kama ni wa kwetu au kama ni wa kule, kama ni wa kwetu basi hakikisheni mnahudhuria hapa kila ibada. Kwa hiyo wanahudhuria ibada ya kawaida ya dini, halafu kwa muda wao wanakwenda. Kwa hiyo ni uvuguvugu. Yaani unashiriki nani ya Mungu kidogo na mashetani kidogo. Mungu hataki watu wake wanywe kikombe kimoja na mashetani. Ndio maana hata kwenye kuimba, Mkristo yote ambaye anaimba nyimbo za Bongo Flava, unaimba nyimbo za mapenzi wewe, alafu unaimba nyimbo za tenzi za rohoni, hata kwa katika kanisa zuri kiasi gani hautaingia mbinguni, maana kwa unajisi umekinajisi kinywa chako, nawe utaikosa mbingu. Kwa hiyo Mungu hataki uvuguvugu, anataka kama wewe baridi, wewe baki kuwa baridi, kama ni moto basi uwe moto. Na amesema ukigundua ulichokifanya ni dhambi, ni kosa, basi ondoka. Tafuta ni wapi ambako watu wanalitia jina la Bwana katika kweli yote, sio sehemu, kweli yote. Kwa wengi wanajua, charismatic wengi, Roho Mtakatifu ananishuhudia, wanajua ukweli, lakini wengine wameogopa, nikiondoka mama wa ubatizo atanionaje? Baba wa ndoa atanionaje? Nitasemaje kwa baba mzazi? Yesu akasema hivi, ye mtu yeyote atakaye nionea aibu mimi, kunikiri mbele za watu wake, anayempenda baba yake, anayemheshimu baba yake kuliko kuniheshimu mimi, huyo hanifai, hanifai. Yote anayeogopa kunikiri mbele za watu, mimi nitamkataa siku nitakapoketi kwenye kiti changu cha enzi. Kwa hiyo hao nao walikuwepo toka enzi za Yesu mwenyewe. Tutajifunza kidogo katika Biblia. Tutafute kwa mfano kitabu cha Yohana sura hii ya 9. Mimi nianze kusoma ule mstari wa 20 haraka haraka. Anasema Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi anavyoona sasa hatujui, wala hatujui ni nini, ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, ajisemee mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Kwa hiyo hata wazazi, kuna watu ambao Yesu alimponya mtoto wao aliyekuwa kipofu. Sasa Wayahudi walishakubaliana atakayemkiri Yesu hadharani tunamtenga na Uyahudi na dini yetu. Kwa hiyo hata hawa wazazi walipoitwa waliogopa, wakasema muulizeni yeye mwenyewe, kwa kuwa waliogopa watatengwa na nini, na kanisa na sinagogi na Uyahudi. Kama ilivyo leo watu wamemjua Mungu. Mkarismatiki anajua kwamba uliobatizwa ni wabandia, anajua kwenda kupiga magoti kwenye makaburi ni dhambi, anajua. Ndio maana sehemu nyingine wanakwepa. Wakifika sanamu, ibada ya wakati wa kwenda kuabudu njia ya msalaba, wengi wanajua, wanakimbia wengine, lakini haitakusaidia. Mungu anasema ukishindwa kuondoa huo uovu madhabahuni, basi ondoka, usimfanye Yesu kuwa mwongo. Lakini tutasoma tena Yohana hiyo hiyo 12 mstari ule wa 42. Mstari wa 42 anasema hivi: walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Kwa hata wakati Yesu anahubiri wengi waliamini, walisikia, waliamini, lakini kwa sababu walikuwa na vyeo, wengine walikuwa wanaogopa watu na nini, waliogopa kumkiri Yesu hadharani. Ndipo Yesu akatamka lile neno kwa machozi kwamba yeyote anayenionea aibu, anayeogopa kunikiri hadharani mbele ya watu wa kizazi chake, na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu siku nitakapokaa katika kiti cha nini, kiti kile cha hukumu, nikiwabagua watu wa mataifa kama vile mchungaji abaguavyo mbuzi na kondoo. Sasa naomba tuende katika mambo machache sana. Wewe ndugu yangu mkarismati, naomba unisikilize sana, uelewe kina mambo ya msingi yanayokuhusu. Na wewe wana muamsho maeneo mengi. Leo makanisa mengi yameruhusu ushoga, alafu kuna vyama vya uamsho kule. Hata kama haushiriki, haujafanya ushoga wewe, linakuhusu. Ndio maana anasema ondokeni mkiona chukizo la uharibifu limekaa mahali pasipolipasa, ondokeni. Yesu sio mjinga. Ondokeni kwake enyi watu wangu. Yesu sio mjinga. Angesema bakini tu, lakini nyie tu msishiriki. Hapana, kasema ondokeni, kwa sababu anasema donge chachu kidogo uchachua donge zima. Kwa hiyo Yesu si mwongo, ila wewe unamfanya Yesu kuwa mwongo. Sasa naomba mambo machache, mpendwa ndugu yangu mwana charismatic, naomba unielewe sana. Jambo la kwanza, elewa fika kwamba umekataliwa mbele za Bwana sasa, lakini hata siku ukifa wewe ni mtu wa kukataliwa mbele za Bwana. Tutasoma Luka, tutasoma kidogo Luka ile sura ya 9 ule mstari wa 23. Anasema akawaambia watu, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu anayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adam atamwonea haya mtu huyu atakapokuja katika utukufu wa Baba na malaika watakatifu. Kwa hiyo mtu wewe ukitaka kumwamini Yesu Kristo usiogope gharama. Anasema anayeogopa kuitesa nafsi yake, yani ni hivi, wewe unajua kabisa katika ukoo wenu mizimu walishaweka maagano na watu wa ukoo wenu. Kwa mtu akiokoka anapitia shida, anapitia wanatengwa na familia. Kwa hiyo unaogopa, ndio maana ukabaki kwenye chama cha uamsho kilicho chini ya dini ambayo imehalalisha dhambi, si mali ya Mungu. Kwa hiyo unaogopa kwamba nitaishi maisha shida, mimi nitakosa, nikiokoka nitakosa mchumba, nitapungukiwa hiki. Wewe ni mwoga mbele za Mungu. Sasa Yesu anasema ukiwa umeona chochote, umekitukuza chochote zaidi ya yeye, kiasi umeshindwa kumpokea kwa sababu ya hicho kitu, basi siku atakapokuja na yeye atakukataa. Kwa hiyo tambua wazi kwamba umekataliwa mbele za Bwana, kama vile ulivyokataa kumkiri Yesu waziwazi, ulivyoogopa kumkiri Yesu hadharani, ulivyoona aibu kumkiri Yesu hadharani na kuondoka. Maana Biblia Isaya anasema ondokeni, kwa msishike, msiguse kitu chochote kilicho kichafu. Sanamu ni uchafu, usiguse. Wewe unashiriki sanamu kidogo, alafu jioni unaenda kwenye maombi, haujafanya lolote. Kwa hiyo elewa hilo kwamba tayari ni watu wa kukataliwa. Kwa hiyo usije ukajipa moyo ukajiita ni Mkristo. Hapana, unapoteza muda. Chunguza ni wapi jina la Bwana linaitiwa na watu katika kweli, jiunge nao na ukamwabudu Mungu hapo. Lakini ukibaki ukifa katika hali hiyo, naomba nisipepese macho, nikukazie macho ya kwamba hautaiona mbingu, utakwenda kuzimana.
Umekengeushwa, umepotezwa katika yale mambo yote ya msingi ambayo yanamwezesha mtu kuingia mbinguni. Tulisoma katika masomo yaliyotangulia mambo na tutalifundisha tena kwa upana wake. Tulisema ni mambo matatu. Ya kwanza, imani ya kweli, lazima uamini kazi iliyofanywa na Yesu msalabani, yani ukombozi. Lazima upokee neema ya wokovu. Rumi 10 kuanzia 9 na 10 inaeleza vizuri. Lakini jambo la pili, lazima ukubali ubatizo wa mbinguni. Tuliposoma Mathayo 21:25, Yesu ametanabaisha wazi kwamba kuna ubatizo uliotoka mbinguni na kuna ubatizo ulioletwa kutoka kuzimu na ukaonekana umevumbuliwa na wanadamu duniani. Ndio hizi batizo zote za batizo za vikombe, batizo za visima, batizo zote za watoto wadogo ni ubatizo wa kuzimu. Kwa kama umebatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, usitarajie mbingu, maana jina lako liko katika kitabu ambako kwa ubatizo wake umebatizwa. Kwa hayo mambo yote lazima uyafahamu. Alafu jambo la tatu la msingi ni kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu sasa hapo ni maisha yako yote. Sasa kwa mfano, imani yako wewe wamekuwekea sanamu madhabahuni. Imani yako amekuwekea siku ya kwenda kuwakumbuka marehemu, ni mambo ambayo Mungu ameyakataza, huingii mbinguni. Sio kama unanielewa. Imani yenu inaruhusu nyie muanze kuzaa watoto, mje mfunge ndoa uzeeni. Ule ni uzinzi. Mtakwenda kuchomwa moto. Adam na Eva walianza kupewa kibali kabla ya kuishi. Asije adui akawa, na Biblia inasema mtu yeyote asije akafanya kuwa mateka kwa elimu yake ya bure. Ile miaka 16 ya viongozi wa dini yako wamesoma, lakini hawakuambii ukweli. Ndio maana katika Warumi 1:18 kuanzia 16 anasema walipojiona wana akili ndipo walipopumbazika. Maana walikaa kikao, walitumia akili zao wakasema hivi, Mungu si ndio amemuumba mwanadamu na anampenda kuliko hivi, anaweza kumchoma moto aliyemuumba. Akasema hamna, hebu tuwaambie watu wetu kuna mahali panaitwa toharani. Alafu akifa wenzake walete shilingi 2000 tuwaambie anaenda mbinguni. Mungu sio mjinga, Yesu sio mjinga afe kama shilingi 2000 nampeleka mtu mbinguni. Hata toharani hapo ni mahali pa kubuni, hamna. Waambie siku moja, baba, nina muda wa kutosha, naomba unisaidie katika Biblia wapi panazungumza neno toharani. Watakwambia tu sisi watu wa dini hii. Kwa hiyo ni elimu ya kutunga, ni ibada za kujitungia ambazo ni dhambi mbele za Bwana. Kwa hiyo elimu yake, elimu ya kidunia, ndio maana wasomi wengi leo hawako mikononi mwa Mungu wengi. Ile elimu ya kidunia inampa mwanadamu kiburi, hata utajiri. Ndio maana nasema tajiri anaongea kwa ukali, lakini masikini anaongea kwa nidhamu. Ndio maana wengi, hata Paulo anasema msishangae hata miongoni mwenu, je, ni wengi wenye elimu ambao Bwana amewaita? Ni wengi matajiri ambao Bwana amewaita? Maana hamjui Mungu anatumia vitu vilivyo dhaifu kufedhesha vilivyo na nguvu. Ndivyo jinsi ilivyo. Anasema wangapi miongoni mwenu ni matajiri? Kwa maana matajiri wananena kwa ukali. Ukienda leo unamhubiria tajiri anajibu kwa jeuri. Siku moja nilienda sehemu fulani, dada mmoja amevaa mavazi ya uchi, anatoa huduma, nikamwandikia kimessage. Baadaye siku ya pili nikamrudia, bwana, nilikuwa na neno na wewe kuhusiana na neno la Mungu. Je, unasema niliona lakini sina haja, sina muda. Anabinua midomo yake kana kwamba ataishi milele. Iko siku. Kwa hiyo elewa hilo kwamba utakataliwa kama vile ulivyoogopa kumkiri Yesu mbele za watu. Kwa utukufu wa wanadamu wewe umeuinua, utukufu wa dini yako umeweka juu kuliko Yesu Kristo. Umeogopa kwamba utaingia kwenye mateso kwa sababu ya kumwamini Yesu. Utakwenda kutoa hesabu. Sasa afadhali na mateso yanayopatikana sasa kuliko mateso ya kukataliwa utakayokutana nayo baada ya Yesu kukukataa. Ni hatari sana. Jambo la pili, elewa kwamba utapata adhabu iliyo kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamjua Mungu alafu ulijua maagizo yake lakini haukutenda. Unajua fika kwamba huo ubatizo uliobatizwa sio ubatizo wa mbinguni, ni ubatizo wa kuzimu na unaenda nao jehanamu. Unajua, hausemi na wewe mwenyewe umekubaliana nao. Unajua kabisa kitendo cha huyu mkuu wa dini kuhalalisha ushoga, kanisa limekataliwa, kubaki kwako hapa kunahalalisha vipofu wengi wanaona pako sawa, mbona wale wanasoma Biblia bado hapo? Unajua, ndio maana wewe unastahili adhabu iliyo kali zaidi kuliko yule kipofu mwingine ambaye hajui chochote. Tunasoma wapi hayo? Tutasoma kwa kitabu cha Luka sura ya 12 mstari ule wa 47. Anasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana, na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Kwa hiyo utapigwa, utapewa adhabu iliyo kuu. Kama vile wanavyoambiwa Mafarisayo tu wakuu wa dini. Kati tulisoma wiki somo lililotangulia, tumeandika ole wao wakuu wa dini watakao wazuia Wakatoliki wanaotaka kuondoka mara baada ya tangazo la Papa. Ole wenu, mtapata adhabu iliyo kuu, maana mnajua chukizo la uharibifu limekaa madhabahuni, Hamwatangazii waliofungwa wapate kukimbia, hamwambii, bali ninyi wenyewe mmeshika funguo na Biblia inasema hamwaruhusu wanaotaka kuingia mbinguni, hamwaruhusu kwenda. Ninyi wenyewe hamuende, lakini hata wanaotaka kwenda hamtaki waingie. Basi hukumu yenu ni kubwa mbele za Bwana. Kwa hiyo huyu anazungumza Luka 12:47, tumewekwa wazi kabisa. Jambo jingine ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba umemfanya Yesu kuwa mwongo. Katika Wakorintho wa pili 6 kuanzia 14, Yesu ameeleza vizuri, usifungiwe nira pamoja na asiyeamini. Wewe unajua leo mtu anayehalalisha mapenzi ya jinsia moja, huyo hajamwamini Mungu, hamjui Mungu. Wewe unajua mtu anayepiga goti mbele ya kinyago hamjui Mungu. Mungu ni roho. Yohana 4:22, Mungu ni roho na wanaomwabudu Mungu wa kweli wanamwabudu katika roho. Wewe unafahamu Korinto wa pili 16:16, hekalu la Mungu wa kweli halipatani na sanamu, lakini bado unaingia. Kwa kuingia kwako unafanya hata wale vipofu wahalalishe waingie nao. Kumbe ungeondoka ungesababisha watu wengi nao kujiuliza maswali, wakajua nao wakakimbia hukumu ya jehanamu. Lakini kwa kubaki kwako, basi wewe mwenyewe utaenda kupata adhabu iliyo kubwa zaidi, maana umemfanya Yesu kuwa mwongo. Tumesoma Ufunuo 18 mstari wa 4. Yesu anasema ondokeni kwake enyi watu wangu. Na Ufunuo 17 unaielewa vizuri, ni kahaba mkuu ameketi juu ya maji mengi, lakini bado mnaendelea kuhalalisha. Hamhubiri Injili. Hahubiri Injili. Nimeona maeneo tena bahati nzuri wanaita kongamano, haiti Injili. Kwa sababu unaposema Injili ni habari njema zinazohusu habari za wokovu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo utahubirije habari za wokovu na wewe mwenyewe bado uko kwenye vifungo? Ni ngumu. Kwa hiyo iko hivyo, wanahubiri, wanaijua kweli ya Mungu lakini hawataki. Isaya anasema ondokeni, msiguse chochote kilicho kichafu. Lakini kwa kuwaogopa wazee wa dini, wakuu wa dini, mmeendelea kushikamana na vitu ambavyo hata mioyo yenu inawahukumu, na kwa kusoma maandiko, hata kama mmesoma kidogo, mnajua ni dhambi, ni makufuru, lakini bado mnachukuliana nao. Kwa hiyo hukumu yenu ni kubwa sana mbinguni. Lakini pia ni wasi jambo moja, msifurahi kwenye ibada zenu mnapoona mnaombea watu wanaanguka mapepo na nini, mkafikiri ni Roho Mtakatifu. Hapana, si Roho Mtakatifu. Shetani ni mwigizaji namba moja, na anachokifanya pale anaigiza ili watu wengi wajue ni Roho Mtakatifu yuko kazini, ili waendelee kubaki. Na bahati nzuri ninakoishi jirani, walikuwa na kongamano kwa siku 17. Na siku moja nikiwa ninapita kutoka kwenye huduma mahali fulani, nikasikia mhubiri anahubiri anasema, hey, zamani mlikuwa mnakimbia. Na hata wahubiri wengine wachekeshaji, ninaita wachekeshaji, kuna mhubiri mmoja yeye ni mchekeshaji, yuko kwenye, mtamsikia kwenye YouTube, ni mchekeshaji. Yaani kama umefanya kazi zako, tulikuwa na walimu mahali fulani wakisema wamefundisha sasa wamechoka ile saa 9 saa 8, wakitaka kurelax na kufurahi, basi wanaenda YouTube wanatafuta yule mhubiri mchekeshaji. Na yenyewe tutajifunza siku yake, na yenyewe sio injili, ni wahubiri wa kuzimu. Shetani ana mbinu, anajua yule atawachelewesha. Kila siku utapenda kusikiliza mahubiri yake, kumbe ni upuzi, ni vichekesho, ni maneno ya utani, mpaka siku ya kifo inakukuta haujajiandaa, haujakutana na injili ya kweli itakayobadilisha maisha yako. Shetani ana akili nyingi. Shetani ana akili nyingi. Kwa hiyo naomba unisikilize sana wewe mpendwa, wewe mtu ambaye umekaa katika chama cha uamsho, lakini kilichobebwa na dini iliyomkataa Yesu. Imemkataje Yesu? Imeenda kinyume na neno lake. Leo watu wanahalalisha mapenzi ya jinsia moja, ndoa kabisa. Alafu bado watu wako wanaendelea kushikamana. Alafu unajiita Mkristo. Si Mkristo wewe, umemkataa Yesu. Kwa mdomo wako unajiita ni Mkristo, lakini moyo wako na matendo yako vimemkataa. Biblia inasema mtamtambua mti kwa matunda yake. Kwa hiyo naomba uelewe kabisa kwamba kinachofanyika hapo sio nini, usifurahi. Kama vile Bwana Yesu alivyowaambia wanafunzi katika kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo anatutii kwa jina lako. Akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa mimi niseme na ninyi kwamba msifurahi, msione kwenye ibada sio nini mapepo, mkafikiri ni roho, ni moto wa kigeni. Ni moto wa kigeni. Shetani ni mwigizaji namba moja, anaigiza kila kitu, na ndivyo alivyowafanyia. Na msifikiri ni Roho Mtakatifu. Angalieni maisha yenu pia, maisha ya wale ambao mnaona mmewahudumia. Angalieni maisha ya baada ya hapo. Si Roho Mtakatifu. Ni nani? Tuendelee Aya inayofuata. Sasa mimi nizungumze na ninyi hapa. Hawa wanafunzi walifurahi sana, maana mwanzoni Yesu aliwapa mamlaka, wakaenda wakaitumia ile mamlaka, wakaona inafanya kazi, kwa wakarudi wakafurahi sana. Yesu akamwambia msifurahi kwa sababu mapepo wanawatii, ila furahini. Sasa mimi niongee na wewe kidogo. Furahi kama au ikiwa una uhakika au una sifa za jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Tumesema ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima mbinguni, lazima ufuzu yale mambo matatu ya msingi yanayomwezesha mtu kuingia mbinguni. Moja, lazima uwe umemwamini Yesu Kristo, umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umezaliwa mara ya pili kwa lugha nyingine. Jambo la pili, lazima umebatizwa ubatizo wa mbinguni kama ilivyoandikwa katika Mathayo sura ya 3. Sifa ya ubatizo wa mbinguni wenyewe hautaki tu kumkamate mtu na kumbatiza. Unataka kwanza aisikie Injili, aiamini, atubu, amkiri Yesu na kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ndipo aje abatizwe. Ndio kanuni za ubatizo. Maana watoto wadogo hawatakiwi kubatizwa, wenyewe wanatakiwa waombewe, wawekewe mikono. Sasa shetani kwenye dini alichokifanya akaamua kugeuza ubatizo, wale wanatakiwa wabatizwe, yani watu wazima, akawa anawaambia makuhani wawekee mikono. Unasikia kipaimara, sio komunyo, ile ni kuwekewa mikono. Yeye anasema kupokea Roho Mtakatifu, maana yake kuwekewa mikono. Halafu watoto wadogo akawabatiza. Sasa jambo lote la kimungu ukilibadilisha haligeuki linakuwa la Mungu mwingine. Ndio maana Musa alipopiga mwamba mara mbili, Mungu alimwambia kwa kupiga mwamba mara mbili haujanitii mimi, umemtii Mungu mwingine, yani shetani. Ndivyo hivyo ilivyo. Jambo la Mungu la yale ya msingi alivyosema hivi, lifanye hivyo. Ukilifanya kinyume na pale, umemtii Mungu mwingine. Kwa hata uliobatizwa katika utotoni haujabatizwa, kimbia haraka kamwamini Yesu Kristo sasa kwa kusikia injili yake. Inawezekana kupitia hii channel, kupitia watumishi wengi wa Mungu wanaohubiri mahali mahali. Nenda kwa watumishi wa kweli wa Mungu wakubatize upya. Uking'ang'ania, ni kuhakikishia hautaiona mbingu. Asikudanganye. Ubatizo wa kikombe ni ubatizo wa kuzimu, si ubatizo wa Mungu. Hata ubatizo wa visima leo umeingia hata kwenye makanisa yaliyohubiri kweli hapo mwanzo, sio ubatizo wa Mungu, ni ubatizo wa kuzimu. Wewe umehubiriwa wokovu, lakini umebatizwa kwenye swimming pool, kwenye kisima cha kusakafiwa hapo kanisani kwenu, unakwenda kuzimu. Jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima, liko kwenye kitabu cha joka kuu, utakwenda kuchomwa moto. Nenda kwa watumishi wa kweli wa Mungu wakubatize kama Biblia inavyotaka. Alafu jambo la tatu ni kuishi maisha matakatifu. Au nikiwa kwenye dini niliambiwa hamna wokovu duniani, na kwenye ubatizo manake nikapotezwa, nikabatizwa kwa ubatizo wa kuzimu. Alafu kwenye utakatifu tukasema hamna mtakatifu wapi duniani. Lakini ukisoma Waebrania 12:14 anasema jitahidini fanya kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Na huko alisema watakatifu, lakini Zaburi inasema wazi, Mungu anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Watakatifu walioko duniani, Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo shetani aliingia kwa hiyo sera makusudi kwamba awaambie watu wa dini kwamba hamna mtakatifu duniani. Ni wale wakuu wa dini walikaa wakaona, hey, mpaka kuhani mwenyewe ameshindwa, bia tu ikikaa kwenye kabati namna hii ameshindwa kujizuia, ni mlevi chakali. Sehemu nyingine hadi watu wameacha kutoa sadaka kwa sababu viongozi wao wa dini ni walevi. Wameona hela yao inatumika tu kwenye ulevi. Kwa hiyo wakasema, kama hadi kuhani mwenyewe ametenda dhambi, basi hamna mtakatifu duniani. Lakini mmoja anamuita mtakatifu. Jambo la ajabu kidogo. Lakini Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio Mungu anaopendezwa nao. Kwa hiyo ni kinyume na Biblia. Kwa ukiona imani yote inanena, mafundisho yake yako kinyume na neno la Mungu, kimbia haraka. Ni safina ya shetani kupeleka wengi jehanamu ya moto. Naomba mimi nisikonea haya, nisikonea aibu, nisikutumie tafsida, nikwambie wazi, majira na nyakati vimefika mwisho. Ndio maana hata sasa watendakazi wa ibilisi wanafanya kazi hadharani, sehemu nyingine wanadondosha hata vipeperushi wakihubiri injili zao waziwazi. Kwa hata sisi tukiendelea kutumia mafumbo, tukiendelea kutumia ufunuo, majira na nyakati vimefika mwisho. Wengi wasioelewa ufunuo tutawaacha hawajaelewa. Kwa naomba nieleze kama Yesu alivyosema, nililowaambia kwa siri, majira na nyakati yanenene waziwazi. Yaani niliyowafundisha katika vyumba vyenu vya ndani, pandeni juu ya dari yatangazeni. Mwambieni Yakobo dhambi yake, mjulisheni Israeli kosa lake, ili apate kurejea. Ndivyo hivyo tunavyopaza sauti. Hata kama utatukana kwenye comments, sitanyamaza kwa sababu limradi Bwana amenipa pumzi ya kusema, nitasema. Yamkini kati ya watu 1000 kuna roho moja ambayo Bwana anaitafuta hiyo.
Wale ambao wakupotea wenyewe wanapokutana na hili neno linaonekana ni upuzi kwao, lakini ikiwa yuko mteule, hata kama sasa hivi yuko ni kahaba wa kutupwa, lakini ni mteule, atakaposikia, atakapokutana na ujumbe wa Mungu, Roho Mtakatifu atamjalia kuelewa na ghafla atabadilishwa, ataacha njia zake mbaya, atamkimbilia Bwana na Bwana atamkubali mtu huyo. Kwa hiyo usijihukumu popote ulipo. Pengine umewahi kufanya makosa, umewahi kufanya dhambi ambazo sisi tunaona ni dhambi mbaya, umetoa mimba, umefanya nini. Hapana, Isaya 1:18 anasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu kuliko damu, nitazitakasa, nitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa ni nyekundu kuliko bendera, zitakuwa nyeupe kuliko sufi. Kwa hiyo usijinyonge, wewe uliofanya mausi, uliofanya maovu. Sasa hivi inawezekana hata hii video umeletewa, lakini umetoka kufanya maasi. Tengeneza njia zako, tubia uovu wako, Mungu bado atakupokea. Ila kanuni moja Yesu aliwaambia watu wengi, Bwana umesamehewa dhambi yako, usitende dhambi tena. Ndio maana ya toba. Toba sio kwenda kumwambia mtu bwana, ni mimi nimepiga mtu, nimelewa, alafu baada ya hapo unarudi tena kwenye mambo yale yale. Hapana. Ukisoma Wagalatia sura ya 6 hapo inaeleza vizuri kwamba unamdhihaki Mungu. Mungu hadhihakiwi. Hadhihakiwi, usimdhihaki Mungu. Toba maana yake ni kubadilika. Tambua nilitoa mimba, ni kosa. Lia mbele za Mungu, omba toba, rehema, kusudia toka ndani, sitarudia tena, alafu ishi katika hali ya kutorudia tena dhambi. Mungu atakusamehe. Jambo jingine, tambueni kuwa ni adui ndiye aliyewashawishi na ndiye anayeigiza katika ibada zenu nyingi. Naomba tusome Timotheo, nitasoma kitabu cha Timotheo. Kwa hiyo mjue kwamba kile kinachoendelea kwenye ibada zenu, mapepo wanapiga kelele, sio Roho Mtakatifu yuko kazini, hapana. Roho Mtakatifu hachangamani na sanamu. Nilikuwa nakaa na watoto wa kaka zangu, mmoja anaitwa Neema, mwingine anaitwa Catherine. Sasa siku moja akaniambia, baba mdogo, tunaomba uturuhusu twende kwenye kongamano huko nilikosema. Kwa sababu leo wametuambia leo twende ili jana walituambia leo twende ili tukamuone Yesu live. Sasa nikamwambia nendeni, kazi zote mama yenu watafanya. Wakaenda, waliporudi nikamwambia njooni mniambie huyo Yesu wa live mmemuonaje? Wakasema kumbe walinani wamehubiri mkutano, baadaye wakaenda kuchukua zile sanamu za Mama Maria kule kanisani, wakawa wanazipitisha na watu wakawaambia wawe wanapita mbele ya zile sanamu, na wakawa wanawaambia msihofu, si msiogope na nini, wala sio dhambi, sio makosa. Kwa watu wanapita mbele ya zile sanamu wanasujudu, wakuanguka wengine kwa sababu ya nani, wao wanafikiri ni ukuu wa Mungu, kwamba uwepo wa Mungu umezizimu, umejaa hapo hadi watu wanaanguka mbele ya sanamu. Hapana, yuko Mungu, sanamu yuko kazini. Mungu hachukuliani na sanamu hata moja. Funguka akili wewe uliofungwa kwa miaka mingi. Elewa hii ni nuru imekujia. Wewe uliyetembea katikati ya giza, nuru kuu imekuzukia. Funguka wewe uliokuwa kipofu, wewe uliosetwa kwenye mafundisho ya kidini, akili yako na ikapate matunda sasa. Bwana akakukumbuke, Bwana akakubadilishe, Bwana akakupe masikio ya rohoni usikie sauti yake kupitia neno lake. Bwana akakupe macho ya rohoni ukaone makusudi yake kwenye ulimwengu wa roho na kupitia neno lake. Bwana akakupe mamlaka na nguvu za kuweza kumkimbia yule kahaba mkuu aliyeketi juu ya maji mengi, na wewe umekuwa sehemu yake. Bwana akupe akili ujiponye mbawa, ujiponye binafsi yako na jehanamu sasa. Hakuna muda mwingine. Kipindi cha neema kinakaribia mwisho. Mlango wa rehema unakaribia kufungwa. Dhiki kuu iko mbioni. Mpinga Kristo anajiandaa kukaa kwenye kiti chake. Maandalizi yamekwisha kukamilika. Haya unayoyaona duniani yanaendelea, vita, njaa, mauaji, kila kitu ni ishara za awali na ule utungu. Sasa hivi ni vita, watu hawana muda wa kulima vyakula, kwa wataingia kwenye njaa. Adha kubwa ndio mwanzo wa utungu kama Bwana Yesu alivyotuambia katika ile Mathayo sura ya 24. Kwa hiyo ujiandae, usishupaze shingo, usianze kutafuta wewe ni msomi, usianze kudadisi. Hapana, tuma comments hapo, tutajua huyu anatukana, huyu ana lengo la kujifunza. Timotheo wa pili ile sura ya 3 anasema, lakini kwanza mstari wa kwanza, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Sasa hili ni kundi la kwanza ambalo shetani amefanikisha kuliteka kabisa, na kuliingiza kwenye anasa, wakasahau kabisa ya kwamba iko siku watasimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa hesabu. Kwa hao wenyewe ndio haya mambo wanayoyafanya. Lakini kundi la pili ni watu walio kanisani, shetani amewateka kwenye vizimba vyake, amewainulia vyanzo vile vinani vya uamsho ili wabaki hapo, wasitafute wokovu wa kweli, ili wakachomwe moto. Sasa hao, huu mstari wa 5 tunaanza kuwafunua. Nasema wenyewe hao wanaonekana hivi, wanaonekana wenye mfano wa utauwa, lakini wamekana nguvu zake. Jamani, ukisoma hao watu unaona wanafanya mambo wanaiga ibada za nani? Za wana wa Mungu. Kila kitu, maombi, hata katika kuishi huko duniani wanajitahidi kuishi maisha matakatifu, lakini hapa Biblia inawakataa. Inasema ni wenye mfano tu wa utauwa. Kwa nini? Kwa sababu wamekana nguvu zake, wamekana, wamekataa wokovu wa Yesu, wamemkataa Yesu. Wamemkataa Yesu na nguvu zake. Na hapa anapozungumza nguvu zake, ukisoma Warumi 1:26, Paulo anasema sionei haya Injili, maana yenyewe ni uweza, tena ni wokovu. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo wamekataa nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu yuko kwenye nini? Kwenye neno lake. Wamelikataa hili neno. Linaposema utakapoona chukizo la uharibifu limekaa madhabahuni, ondoka. Wao hapo wameng'ang'ania, wamemkataa Yesu. Wameing'ang'ania, wameikubali dini. Wamepokea utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Anasema hao nao ujiepushe nao, kwa maana sasa turuke mistari, twende ule mstari wa 7. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Kwa hiyo wanajifunza. Siku hizi bahati nzuri nyimbo za kuabudu zinawekwa kwenye memory. Kwa hiyo wanasikiliza huko, wakirudi na wenyewe kwenye kusanyiko wanaanza kuimba zile nyimbo. Wanazimba zote, kila kitu, kusifu na wenyewe wameiga, wanaweza kuombea na wao kaanza shetani akawaigiza na wenyewe waombee, na yeye anaigiza pale kama mtu amepandisha pepo, mapepo wametoka, wanamaliza kila kitu. Lakini Biblia inasema hivi, wataiga lakini kamwe hawataifikia ile kweli. Kweli ya Mungu ni nini? Ni hili neno. Hawawezi kulihubiri neno lote. Mimi nimehudhuria zile siku 17 la kongamano, nilikuwa ninasikiliza kwa sababu siko mbali nao. Hakuna siku nimesikia injili ya kweli. Kwa sababu wakati wanahubiri mkuu wa dini alikuwa pembeni yao. Kwa hiyo utawezaje kuongea wenye nyumba wanakera wakati wewe ni mpangaji na mwenye nyumba yako yuko pembeni yako? Ni ngumu. Kwa hiyo kama tunazungumza mambo mengine, zamani mlikuwa mnakimbia, mnaenda siku kwenye makanisa yanayohubiri wokovu, siku hizi mnabaki huku huku, kila kitu tunamaliza wenyewe, angalia hata maombi tunaombea wenyewe. Angalieni maisha yao, na kila mmoja awe shahidi wa nafsi yake. Je, anao ushindi, anao ujasiri katika Bwana? Kwa hiyo Biblia inasema ni wanajifunza tu, lakini kamwe hawatafikia wokovu, hawafiki. Wataigiza tu, wataiga. Watajifunza na kuigiza na kuiga, lakini kamwe hawataifikia kweli. Sehemu nyingine wakakimbia, wakawa wanaambia wale wenye uhuru wa kuhubiri kweli, mwambie nyie hubirini basi watu waache ibada za sanamu. Yani wao wenyewe wana charismatic wanakwenda wanasema hubirini. Kwa nini? Kwa sababu wako pale, katiba yao walio sign inawazuia kuhubiri kweli. Wanatakiwa wahubiri sawa sawa na mafundisho ya dini yao tu, lakini kweli inapingana na dini. Kwa hiyo wao wanaitii dini zaidi kuliko kumtii Mungu. Ndivyo hivyo tulivyosema, watakataliwa siku ya mwisho. Yesu aliongea hilo neno kwa machozi. Anayenionea aibu, anayekataa kunikiri hadharani leo katika watu wa kizazi chake, haina shida, na mimi siku nitakapokaa kwenye kiti changu cha hukumu nitamkataa huyo mtu. Simjui, simjui. Kama alivyonikataa, alivyonionea aibu, na mimi nitamuonea aibu. Kwa hiyo ogopa sana kukataliwa na Yesu Kristo. Ogopa sana kuonewa aibu na Yesu. Hautakuwa na tumaini jingine. Kwa hiyo usimwonee aibu mwanadamu, usiogope atakayokupata. Ufunuo 3:10. Usiogope atakayokupata leo. Shetani ni kweli anaweza kukupitisha kwenye majaribu upate dhiki kwa muda mwingi. Pale ametumia siku 10. Siku 10 ni lugha tu ya fumbo, lakini ni kipindi cha kutosha. Lakini usiogope, usiogope, uwe mwaminifu tu hata kufa. Leo unamkataa Yesu kwa sababu ya dini. Hebu jifananishe, weka mbele yako baba yako wa kipaimara, baba yako wa ubatizo, halafu weka mbele yako adhabu ya jehanamu. Hebu ona utisho wa jehanamu jinsi ulivyo, na wewe kumuonea aibu nani wako wa kipaimara. Angalia wewe ni mjinga kiasi gani. Mwingine ameacha wokovu kwa sababu baba yake alimtishia kumchapa fimbo.
Hebu angalia, muone baba yako upande wa kushoto ana lundo la viboko, halafu upande wa pili muone shetani na moto wa jehanamu. Halafu chagua hizi adhabu mbili, lazima ukutane nazo. Sababu ukimwamini Yesu lazima shetani atamtumia mtu wako wa karibu. Ndio maana Yesu akasema adui wa kwanza wa mtu ni wale wa nyumbani mwako. Kwa hiyo atamtumia mtu wako wa karibu awe kizingiti kwako ili usipenye. Kwa hiyo baba anasema sikiliza, nitakuburuza viboko wewe. Kwa hiyo mtu anasema nimeacha wokovu, baba alisema atanipiga. Nimeacha wokovu, mume wangu alisema ataniacha. Nimeacha wokovu, wazazi wangu walisema mimi nikiokoka watanifukuza nyumbani. Ni vema, kibinadamu ni nzuri sana, lakini nikusaidie, weka kama mfano tu utisho wa kufukuzwa nyumbani na kwenda kuchoma moto milele. Chagua, yani yote mawili lazima ukutane nayo. Kwa sababu ukikataa, ukimkubali huyu mwenye uzima, lazima dunia, maana anasema watakaokubali kummuamini Yesu Kristo wataudhiwa. Wale watakaotaka kuishi maisha, naam, tena ni Timotheo hiyo hiyo 3:12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Kwa hiyo lazima ukubali leo, ukikubali kumwamini Yesu Kristo lazima utapita katika njia iliyosonga, njia iliyobana. Sio kwa ajili ya utisho wa wazazi tu na jamii, hapana. Hata wewe mwenyewe kuna vitu vingi utavikosa na utalazimika kuvikosa. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi leo duniani 98% ni vya kuzimu. Kama ni mwanamke tutakwambia kuvaa suruali ni achana nako. Kama ni mwanamke tutakwambia mapambo achana nayo. Sasa utaanza kutafuta kanisa ambalo wanahalalisha mapambo, wanahalalisha mawigi, wanahalalisha kuvaa masuruali, hautaenda mbinguni. Ndio maana Yesu akasema, walimuuliza, je, wanaokolewa ni wengi? Akasema hapana, jitahidini kuingia katika njia kupitia mlango ulio mwembamba, maana njia ni nyembamba sana na mlango ni mwembamba, lakini ni wachache sana wanaoiona hiyo njia. Lakini njia ni pana na mlango ni mpana, iendayo wapi? Upotevuni. Kwa hapa duniani tafsiri yake ni kwamba ziko imani au yako maisha ambayo mtu binafsi ameamua kujihalalishia kila kitu. Yaani uzinzi leo akiamua kwenda kufanya uzinzi na mke wa mtu sawa, na binti sawa, na mwanafunzi sawa, akiamua kufanya chochote yeye ni halali, kulewa ni halali. Hiyo ndio njia pana na ni maisha ya njia pana aliyoyaamua. Lakini wewe ukiamua leo kumtii Yesu Kristo, vitu vingi utaambiwa funga break. Mimi msichana ambiwa haya masuruali weka pembeni, nguo za ukahaba weka pembeni, unaumwa kwenda kwa waganga usiende. Kwa hiyo ni njia nyembamba hiyo. Ndio maana ni kama vile na uchungu fulani, kuna vitu vingi kwa uhuru wako ambavyo akili yako au mwili wako unavitamani, huna ruhusa ya kuvifanya. Ndio njia nyembamba hiyo. Kwa hiyo wanaotaka kuishi hayo maisha ya Kristo lazima wataudhiwa. Sasa hivi sio hata kila nguo ya kuvaa, sio kila mziki, miziki mingi utaisikia leo sio ya kwako. Kwenye sherehe nyingi utaalikwa, utakuta wanamwabudu Ibilisi, itabidi unyamaze. Kwa hiyo ndio maana nasema wanaotaka njia ya kweli wataudhiwa, lakini wale waovu wataendelea kudanganya na kudanganyika. Tukirudi tena katika Timotheo, kwa hiyo ufahamu kwamba mnachokifanya ni kuiga. Ni kuiga. Kwa nini shetani afanye mapambano kama alivyofanya kwa yule mwanafunzi aliyesema ninakuapisha kwa jina la Paulo? Ni kwa sababu anajua akijitokeza hadharani wengi watajua hapa sio, wataanza kutafuta wokovu wa kweli. Lakini tambueni, hatuchumi embe kwenye mchungwa, wala huwezi kuchuma chungwa kwenye mbaruti. Ndivyo hivyo ambavyo tunaweza tukajifunza, na ndivyo ambavyo unaweza ukamaliza. Utasoma kwa wakati wako Mathayo sura ya 7 kuanzia ile mstari wa 15 hata ule mstari wa 18. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, vyama vya, tunapoenda kuhitimisha somo letu, vyama vya uamsho katikati ya dini au imani zozote ambazo imani yenyewe imemkataa Yesu, inafanya dhambi, alafu kuna kakundi kadogo kanajiita ka uamsho ndani ya ile imani. Hako ni kasafina kadogo ambako shetani imekuwa kama vile ka stendi kadogo ka kuwapokea watu ili kuwazubaisha wasitafute wokovu wa kweli na wakaenda mbinguni. Kwa hiyo shetani anafanya mbinu nyingi. Hiyo ni mkakati wa kuzimu. Wale wanasema ni Yesu, ni kweli jina la Yesu ni moto. Wakati mwingine linaweza likaitwa hata na mtu asiyeamini. Kama mtakuwepo wakati wa Popo Bawa, alikuja mama mmoja ITV akashuhudia akasema, usiku wa manane nikaona mauzauza. Baadaye sauti kaniambia mkemee kwa jina la Yesu. Nikasema nitamkemeaje hali ni mimi ni Muislamu?
Akaendelea kushupaza shingo, baadaye hata akanajisika. Akasema baadaye nikapata akili kwamba kumbe ningemkemea kwa jina la Yesu, asipopoa asinge ni najisi. Na ni kweli, jina la Yesu lenyewe ni moto lao, likiitwa hata na mchawi katikati ya kikao cha wachawi, moto unawaka. Ndio maana naambia wanafunzi msione mapepo wanawatii. Kwa sababu wakati fulani hata ukisoma Zaburi ya 115, Mungu unaweza ukawa hauko sawa sawa katika njia zake, halafu ukilitia jina lake utaona mambo yanafanyika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analitukuza jina lake, lile jina la Yesu, kwa kuwa amesema jina hili ni linapita majina yote, linapotajwa hata na mlevi. Mlevi ataje katikati ya ulevi, kuna walevi wenye mapepo, mapepo yatapiga kelele. Ile 115, Bwana kututukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa hiyo wakati fulani hata unaweza usiwe katika njia sahihi. Ndio maana ukiwa katika ajali, kila mmoja, hata wale wa dini nyingine wanasema Yesu. Kwa nini? Unapolitaja akili yako inakushuhudia hilo jina lina nguvu, na ni kweli unapotaja linafanya kazi. Kama hiyo ajali ni ya kichawi, mapepo, unapotaja Yesu yanakimbia, hata kama hujapokea neema ya wokovu. Ndio maana Yesu akasema, msifurahi kwa sababu mapepo wanawatii. Inawezekana yanawatii kwa sababu limetajwa jina langu, ila ninyi chunguzeni kama mna sifa ya majina yenu kuandikwa mbinguni. Je, umepotezwa katika kuamini? Umeambiwa hamna kuokoka kabla ya kufa? Umepotezwa kwenye kubatizwa, umebatizwa ubatizo wa kikombe, umepotezwa, umeambiwa hakuna mtakatifu duniani. Ili ni lugha ya shetani, ili watu wengi wafanye dhambi waone ni kitu cha kawaida. Ndio imani. Mimi nilipokuwa kwenye dini yangu niliambiwa hivyo. Kwa hiyo leo hata wanamuamsho yuko kwenye hiyo misingi. Wewe sio mali ya Mungu, ni mali ya Ibilisi na utakwenda kuchomwa moto. Kwa hiyo naomba nikusisitize sana, wanamuamsho wako wengi sana ni vituo tu vya Ibilisi alivyoviweka kama kambi ndogo ndogo za kuwazuia watu wasitafute wokovu wa kweli, wajifariji wakidhani ya kwamba wako katika wokovu na wanajiita Wakristo. Hapana, ni vizingiti vyake shetani. Kila kitu amejifunza, hata kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha na miujiza sio ishara ya kwamba huyu mtu yuko sawa, sawa mbele za Bwana. Sio ishara. Bwana Yesu alisema mtawatambua kwa matendo yao, kwa mwenendo wao. Ukisoma Isaya 8:20 anasema wasipoenenda sawa sawa na sheria, yani neno la Mungu, bila shaka kwao hakuna usiku wala nini wala mchana. Ndio maana tunasema hata huyu kiongozi mkubwa aliyewaambia watu kwamba mashoga ni na nini, kwa ujasiri naambia si mtumishi wa Mungu, watu waondoke kwake haraka. Na wewe mwanamwamsho usifikiri utaingia mbinguni kwa sababu ya ule uamsho unaoendeleza. Una adhabu kali zaidi kwa sababu umekuwa sababu ya mabilioni ya watu kutoutafuta wokovu wa kweli. Wamebaki na wewe hapo wakifikiri wameupata wokovu. Kwa hiyo hukumu yako ni kubwa mbinguni, na mbingu na jehanamu inakusubiri kwa hamu. Shetani atakucheka. Atakucheka, anakuambia wewe huna akili. Haukujua katika maisha yako hukuona, uliwahi kuchuma embe kwenye mchungu. Hata kushangaa, hata kucheka sana, huna akili. Kwa nini ulifanya maigizo namna hii? Je, mioyo yenu haikuwashuhudieni ya kwamba tunachokifanya ni maigizo? Ni mimi muigizaji, nimejigeuza kuwa malaika wa nuru. Shetani anafanya maigizo. Kwa hiyo naomba nikusihi sana mpendo mtazamaji na msikilizaji wa hii Goshen One Online mahubiri na ushuhuda na ufunuo Online TV au wa Chris Deogratias Online TV. Mungu akupe hekima, Mungu akupe ufahamu. Hautaingia kwa kung'ang'ania dini. Tafuta ni wapi kuna watu ambao wanalitia jina la Bwana katika kweli yote. Yako makanisa mengi leo, hata yale yaliyokuwa yanahubiri habari za Yesu miaka mingi, miaka mingi, mengine yalianzishwa na watumishi wa Mungu waaminifu walioyatoa maisha yao kwake. Lakini baada ya muda wakaja wachungaji ambao si waaminifu, wakaharibu kweli ya Mungu. Kanisa mengi leo yanahubiri wokovu, ukiangalia miaka ya 2000 kurudi nyuma, yaliishika kweli ya Mungu. Hakukuwa na ubatizo wa visima. Wanawake hawakuruhusiwa kuvaa suruali. Wanawake hata kusuka nywele za vichwa vyao zile za asili ilikuwa ni dhambi. Hawakuwa na michango. Hii michango ni pando la kuzimu. Tutafika tujifunze kwa wakati wake. Michango ni kusudi la kuzimu.
Ililetwa baada ya shetani kuona kanisa, wachungaji wa miaka ile walijitoa, au amepata kitu hajapata kitu, uaminifu wake ulibaki pale pale kwa Bwana. Walikuwa wanatoa badala ya kukusanya. Waliwategemea washirika, kile kidogo alichonacho alimgawia mshirika. Shetani akaja akabadilisha kupitia vyuo vyao kwamba sasa kusanyeni, usiwe unawalea washirika waliokuzidi utajiri. Kwa hiyo roho ikabadilika sasa, ikawa ni ya kukusanya kuliko kutawanya. Roho ya tamaa, adui akaongeza tamaa maradufu, akatamani wawe na mali kama watumishi wa serikali, ndipo michango ikaingia. Bwana Yesu alipowatuma anasema, ninawatumeni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali. Msichukue mifuko ya fedha, msichukue fuko la fedha wala akiba, lakini nyumba yoyote mimi nitawatangulia, na katika nyumba yote mtakaopeleka ujumbe, mkiona wamewakubali ninyi, basi mjue mwana wa amani anawakalia hapo. Fanyeni, watawahudumia, kwa kuwa Yesu atawatangulia. Ndio mwana wa amani huyo, atawawezesha, atawalisheni yeye kwa sura ya mwanadamu. Lakini msibebe mishipi. Leo kwenye makanisa yanayohubiri wokovu kuna vyama vya kufa na kuzikana vinaweka kabisa mfuko kwa ajili ya wale wachungaji, mfuko kwa ajili ya akiba ya chama cha kuzikana. Wamemkataa Yesu Kristo, wamemkana neno lake, wamelikana, wameliweka pembeni, wanajifanya wana akili. Ndipo Biblia inasema walipojifanya wana akili wakapumbazika, wakafanya yasiyo yapasa, wakamkataa Mungu, wakalisukumia mbali neno la Mungu. Mimi naomba niseme na ndugu, nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, kama usiende kuwa mchungaji au mtumishi wa Mungu kwa sababu biashara imekushinda, kusoma kulikushinda, jambo fulani likushinda. Hapana, utaanzisha huko michango na utafukuzwa, utakataliwa mbele za Bwana. Kasoma Ezekieli 34. Ukiajiriwa kama mwalimu, hata ukifundisha vizuri kiasi gani darasani, ole wako wachangisha watoto 50 50. Akisikia mkurugenzi wako unafukuzwa kazi. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Lakini mzazi na mtoto amefaulu darasa la 7, akafaulu form 4, akaamua nimefaulu kwa sababu ya mwalimu Amos, mwalimu Neema alijitoa akanifundisha mpaka usiku, akaja na zawadi, akaja na kuku wake, akaja na zawadi yoyote. Akamwambia mwalimu, ninashukuru sana kwa kuwa umenifundishia mwanangu au umenifundisha mpaka nimefaulu, nimepata division 1. Oh, it is better. Ni halali kabisa. Atakisikia mkurugenzi atasema tu naomba huyo mzazi aje, labda hata ngazi ya ofisi yangu, awe kielelezo kwa wazazi wengine kwamba hawa walimu wanatakiwa wapewe moyo. Lakini ole wako ukichangisha 500 500 unafukuzwa kazi. Ndivyo ilivyo mbele za Bwana. Mtu akija kwako kama kuhani, ninayo sadaka ya mkushukuru Mungu alinitendea, uliniombea, nimefanikisha, ni heri, lakini sio kuwataka michango. Tutajifunza kwa wakati wake. Ndio maana nasisitiza wasikilizaji wa subscribe channel yetu, ili inapofika majira na wakati Bwana anatupa ujumbe huu peleka leo, basi huo ujumbe ukufikie, usije ukafa hujafikia hayo maarifa. Michango ni pando la adui, ni moja kati ya mkakati wa kuzimu. Umekaa hivi ili watu waogope kwenda makanisani. Leo watu wanakaa kipindi fulani cha rais mwenda zake, watu walikuwa wanakaa wiki nzima au hata sasa unaweza ukakaa wiki nzima hajasikia michango serikalini. Lakini inapofika siku moja kabla ya ibada, shetani anamkumbusha, sikiliza, mzee wa kanisa alitangaza mchango wa 20,000 umeandaa, hujaandaa wewe utaendaje kesho kanisani? Wengi wanabaki majumbani, hawaendi makanisani kumwabudu Mungu kwa sababu ya michango. Kinachotafutwa ni gari ya mchungaji. Kinachotafutwa ni mchungaji anataka kununua suti. Hey, neno la Mungu linasema kwa sababu ya chakula usiharibu kazi ya Bwana. Lakini leo watu wamegeuza kwa sababu ya suti, kwa sababu ya gari, kondoo wa Bwana wanakoseshwa ibada. Mwingine anambia kama hujatoa mchango kiongozi, andika majina wasiotoa mchango, bandika. Na mwingine akifika jina lake limebandikwa ukutani, anaacha wokovu. Wachungaji, angalia katikati ya kazi yako, ikiwa kondoo wa Bwana wamepotea kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya riziki yako. Isaya anasema ole wao wawekao sheria zisizo za Bwana. Ole wako ukaweka sheria tu, wanakwaya si na sare, sitaki kumuona hapa. Kuna mwingine yeye moyo wake yuko hapo ibadani, Kinachomwezesha hapo ni ibada, yaani yeye utumishi wake akiimba na kusifu ndio sehemu ambayo Mungu amemuitia. Leo hana uwezo wa kushona sare, ukamfukuza na ameacha wokovu. Leo tuna mayatima wengi wa kiroho mitaani waliotoka kwenye makanisa kwa sababu ya madhaifu tu, kwa sababu ya mahitaji yako. Wamama walikaa kila mmoja andae zawadi ya mchungaji. Mama mmoja alipungukiwa hakuwa nayo, wakaandika jina lake, ameacha imani. Hebu jihoji mchungaji. Yuko mama ameacha imani, yuko leo anadanga huko kwa sababu alikosa zawadi ya kununua TV, alikosa 10,000 mchango wa mama kununua TV ya wewe. Hebu jione kama unastahili kuingia mbinguni. Yesu mwenyewe alisema yuko tayari kuacha 99 kumfuata moja. Lakini wewe umekubaliana na hao walio matajiri ukamwacha maskini aliyeshindwa kushiriki kwa ajili ya kukununulia TV. TV ni bora kuliko roho ya mwanadamu ya mshirika. Mungu atusaidie. Nenda kama Mungu amekuita na fanya kazi ya Mungu kwa kuwa una haja ya kufanya kazi ya Mungu, lakini usifanye kazi ya Mungu kwa sababu umeona kuna marupurupu. Hapana, si kweli. Nilikuwa siku moja kiongozi katika kanisa letu mahali fulani, kabla sijafika kwa nafasi ya sasa, akatokea mke wa mwenzetu, kiongozi mwenzetu mmoja, akamwambia mchungaji, nina maono, nina wito wa kuwa mama mchungaji. Hai, mchungaji akatuita viongozi, jamani msikilizeni huyu mke wa kiongozi anasemaje? Anasema nina wito wa kuwa mama mchungaji. Nikakaa kidogo nikapata wazo, nikamwambia mchungaji, unajua kwa nini huyu mama mpaka amekuwa na ujasiri wa ameshawishika mpaka kulizungumza hilo neno? Akasema hapana. Nikamwambia ni mambo haya ambayo kanisa limeyaruhusu yafanyike kwa ajili ya wachungaji, ndio yanawafanya washirika wengine waone wivu, wafikiri uchungaji una faida. Maana kila mwisho wa mwezi mnakusanya kanisa zima, mnamkusanyia mchungaji makapu, mafurushi na nini, TV mwenye miela na nini, anafikiri huko kuna marupurupu, na yeye anatamani siku moja akae apokee. Maana anajua ukiwa mama mchungaji unafaidi. Tumetoka kwenye kweli ya Mungu, tumeiacha injili ya kweli. Injili ya kweli sio hii. Ni nani katika Biblia aliwahi kuitwa na Mungu akatabasamu mara moja na kwenda? Hakuna. Toka mwanzo hadi Ufunuo, Musa mwenyewe alidiriki hata kumdanganya Mungu. Hataki. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya Mungu haina faida, yani sio kwa ajili ya kujipatia kipato, la hasha. Tuliporudi jioni, mke wangu akawa amelani kidogo. Nikamwambia mke wangu, siku moja ukiwa mama mchungaji usitarajie kuvaa, usitarajie kunawili. Hey, ni kazi umeita, ni ngumu. Unaweza ukawa na nguo tukakununulia nguo zikajaa kabatini, lakini nyingine ukaambulia kuvaa mara moja. Kwa sababu akitokea yatima kanisani hana nguo, inakupasa utoe nguo. Washirika wengine hawana nguo, ziko nguo kabatini, toa. Utakuwa na vyakula vya kutosha, umefuga kuku wako na nini, lakini anakuja Jumatatu moja ana shida kwenye ndoa yake, itabidi ufunge nyama, utaishia kuzitazama kwenye friji. Jumanne anakuja mwingine, funga, endelea na maombi. Jumatano anakuja mwingine, endelea na maombi. Alhamisi unaombea huduma, Ijumaa utaishia kutazama kwenye TV. Kwa hiyo hakuna mtu kwenye Biblia ambaye aliitwa na Mungu akatabasamu akaenda, kwa sababu kwa kibinadamu hivi zile faida za kusanya miela na nini hamna. Ni kutumika, sasa ni kutawanya. Anakuja mshirika, anakuja mwingine na mahitaji, itabidi ushiriki. Ndivyo hivyo tulivyoibadilisha Injili. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe ambaye ni mwana wa mwisho, chunguza sana maandiko, chunguzeni sana hivi vikambi vidogo vidogo vya kuwalea Wakristo. Ukiona kikambi chochote au dhehebu sio na nini linaenda kinyume na neno la Mungu, kimbia haraka, utaenda kuchomwa moto. Mungu akubariki sana. Nikutakia usikilizaji mwema wa channel yetu. Naitwa Mwalimu Chris Deogratias, ninamtumikia Mungu kwa njia hii. Sasa tuko na watumishi wengine mahali mahali, tunawasiliana na mtumishi wa Mungu, mtumishi Aston Adam Mbaya kutoka Kongo, na tunafundisha pia, tunahubiri pamoja naye kwa njia hii. Kwa Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe channel yetu ili unapoleta ujumbe basi ukufikie moja kwa moja na usiwe wa mwisho wala usikose mbingu kwa sababu ya kukosa maarifa. Leo tumesema nasi ni mbinu ya 9 ya shetani kuiteka wanadamu wengi, ni kutengeneza vikundi vikundi vya uamsho. Wengi wengi wana vikundi vya uamsho alafu wanabaki pale wanafikiri wamemaliza. Hapana, Yesu atakukataa. Kama vile Musa alivyoambiwa, ibwage chini fimbo yako, na wewe ibwage chini imani yako.
Ile ile itakuhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo ninakusihi sana, fuatilia masomo yetu, tunazidi kuendelea kadiri Bwana atakavyotupa kibali. Kama una maswali, una kipengele nimeenda kwa haraka, basi comment, kupitia comments tutapata kujifunza na tutapata kujengana zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Nikutakie usikilizaji mwema na ufuatiliaji wa vipindi vyetu vizuri kwa hii channel yako pendwa. Ifanye hii channel kwa moja kati ya channel zako pendwa. Muda umeisha, sio wakati wa kuwa mshabiki wa mpira, mshabiki, vitu vingi vinapita, lakini uwe mshabiki wa sio mshabiki, uwe mshirika halisi wa injili ya kweli ya Yesu Kristo, ili ile siku moja ipate kukupeleka mbinguni. Mungu akubariki sana. Mungu akutetee, asikupungukie. Bwana akupe macho ya rohoni. Mambo mengi yanayofanyika duniani sasa hivi ni dhambi, ni mambo ya kuzimu mengi, karibia 98%. Usione furaha, furaha yako isiwe katika kutenda mambo ya kidunia. Efeso 5, Efeso 2 anasema usiishi kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Mambo mengi ni ya kuzimu, mengi. Kuanzia shetani anafanya mkakati kuwapata kuanzia watoto wadogo. Mambo mengi yanayofanyika leo kwenye happy birthday za watoto, zile kofia tunaona ni za kuzimu. Watoto wenyewe mambo mengi ya kuzimu, katuni, kila kitu kinachofurahisha dunia sasa hivi ni mambo ya kuzimu. Kelele unazoziona za anasa, miziki yote. Sasa hivi wewe ni shahidi, ni mziki gani unaweza kukusanya wazazi wako wote mkauangalia na watoto wako kwa sasa hivi? Utakuta yamkini hamna. Kwa hiyo mambo mengi ni ya kuzimu. Kwa hiyo Mungu akupe macho ya rohoni, akupe masikio ya rohoni, uchague lililo jema litakalokuwezesha kuiona mbingu, maana mbingu ni ya haki. Tusoma Zaburi ya 118 mstari ule wa 20, lango hili ni la Bwana, wenye haki tu ndio watakaoingia. Ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 27, hakuna kinyonge kitakachoingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo uko katika imani, ichunguze hiyo imani yako vizuri. Kama Musa katika kitabu cha Kutoka sura 4 alivyoibwaga fimbo chini ikageuka kuwa nyoka, na wewe ninakushauri ichunguze imani yako vizuri. Yamkini ni nyoka atakayezuia siku ile usiingie mbinguni. Usijishawishi, usishawishike na huo uamsho, kikundi kidogo cha uamsho katikati ya dini iliyomkataa Yesu, iliyokana neno lake. Hautaingia mbinguni bali utatupwa motoni. Bwana akupe kuelewa, Bwana akupe uaminifu, ukawe mwaminifu, ukafuatilie na ukalijue neno lake. Na nikukaribishe sana katika comments, tuendelee kujifunza kupitia message, kupitia comments mbalimbali. Na Bwana akuhifadhi hai. Bwana asikuache ukaondoka katika mwili bila kufikia hatua ya mwisho, maana ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wote waifikie toba na wapokee neema ya wokovu. Wokovu wa bandia shetani ameuleta kwenye vikundi vya uamsho, ukimbie leo. Kamtafute Mungu wa kweli ili upate kumwabudu hapo. Bwana akubariki sana, nikutakie usikilizaji mwema na ufuatiliaji wa vipindi vilivyo mbele yetu. Bwana akubariki, Bwana akuhifadhi hai. Shalom, shalom.